Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakuwa pamoja nawe hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 kamili asubuhi, lakini leo pengine tukasogea kidogo baada ya saa 3 kutokana na mambo maalum tuliyokutayarishia Jumamosi ya leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019. Bila kupoteza muda zaidi nikwambie tu leo mgeni wetu hapa ni mmoja kati ya washambuliaji hodari kwa kutokea katika soka ya Tanzania aliyewika kwenye klabu ya Majimaji ya Songea, Mtibwa Sugar ya Morogoro kabla ya kwenda kucheza soka ya kulipwa nchini Botswana, na huyu si mwingine anaitwa Said Mshamu Msombwe. Jembe hilo hapo. Bwana, vipi mambo za miaka?
Safi, hali vipi bwana? Safi za siku.
Naona kitambi kuashiria kama mambo mazuri, maana kitambi ndio ishara kama mambo mazuri.
Ah, kitambi wapi bwana?
Unajitahidi kuibana tumbo zaidi, lakini kitambi kipo hapo.
Uone?
Veterani unacheza?
Eh, veterani nacheza.
Veterani gani?
Tu niko Kibangu, veterani, kuna nani hapa nani hostel, Mabibo hostel, timu zote zangu hizo.
Okay. Kwa sasa uko wapi? Unaishi wapi wewe?
Mimi naishi Ubungo.
Sawa sawa.
Ubungo Kibangu.
Sawa sawa. Saidi, kwa mimi na wewe tunavyopiga story hapa tunafahamiana, na kwa watu ambao walikuwa wanakuona enzi zako ukipasia mipira kwenye nyavu watakuwa wanafurahi tu, lakini kuna kizazi cha sasa cha mashabiki wa mpira wa sasa wao hawakufahamu. Basi tuanze kwanza kwa kutukumbusha ama kutupa historia yako kwa kifupi tu. Ulizaliwa wapi, ulipita pita wapi kimpira hadi ulipotundika daruka? Baada ya hapo tutaulizana maswali mawili na matatu. Karibu Said Mshamu.
Asante sana. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Lini?
Nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 76.
76, yes.
Nimezaliwa Ocean Road, nimekulia Ubungo mpaka umri wangu umefikia kucheza mpira, nimekulia Ubungo. Nimesoma Ubungo Kisiwani. Nikasoma Kinondoni Muslim. Baada ya kumaliza nikajiunga mambo ya soka sasa.
Ehe, kutoka
Unajua nilikuwa napenda mpira.
ndio.
Tukaanza timu yetu ya Kibangu.
Ndio.
Cheza kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi pale kumetengenezwa hostel, si Mabibo hostel.
Okay.
Kuna uwanja wetu pale.
Pale Mabibo Hostel. Okay.
Kabla ya kujengwa hapa tuko na uwanja wetu wa Kibangu pale. Uwanja ule pale tunautumia na mwingine uko jeshini huduma.
Ndio.
Kutoka pale nikaja nikajiunga na Chibuku. Sasa tukacheza na kina Madaraka pale, sisi tulikuwa wadogo wadogo. Wao walikuwa watu wakubwa kidogo. Hadi Madaraka anaondoka anaenda SDA. Sisi katuacha pale tuko bado wadogo wadogo, tukaja tukapandishwa. Tulikuwa tunacheza na hizi timu Chibuku Kids. Kulikuwa na timu za watu watoto nyingi zamani. Na vijana vijana kama Simba Kids, utakuta Yanga B, si nani, zipo nyingi sana. Kina Usman China tulikuwa tunacheza nao kipindi hicho, mechi zinakosa upinzani kuja Chibuku pale. Tumecheza cheza kwa muda mrefu kidogo pale Chibuku. Mpaka timu yetu tukawa tumeipandisha daraja baada ya kuondoka wakubwa, tukawa tumecheza cheza, nikaondoka pale. Nikaenda kujiunga na Tipa. Tipa Kigamboni. Kutoka Tipa sikumbuki ilikuwa mwaka gani ule. Baada ya kutoka Tipa ibidi nikaenda Waziri Mkuu Dodoma. Nikawa na kina Wema Juma Fashanu. Nikawa Waziri Mkuu kina Omar Abasi na kocha Hussein Ernest. Tulikuwa nao kule. Kina Mkanwa, watu wengi wengi tulikuwa nao.
Victor Mkanwa, Victor Kefa Mkanwa.
Victor Mkanwa, Tulikuwa nao kule nani marehemu Mashoto, Godwin Mashoto tulikuwa naye kule Waziri Mkuu, tumecheza cheza kutoka kule. Mimi nikasimama kidogo mpira. Kauli zangu Dar es Salaam, nikaangalia mazingira. Baadaye nikaenda Tamko.
Tanga.
Tamko. Tamko.
Tamko.
Kule tulikuwa na kina Frank Mashoto. Paselela tulikuwa nao kule Tamko. Hatujacheza sana Tamko. Timu ile ikafa. Mimi nikarudi Dar es Salaam nikajiunga.
Tamko ilikuwa ya wapi, waambie watu?
Tamko Kibaha, mkoa wa Pwani.
Kibaha mkoa wa Pwani. Moja kati ya timu zilizokuwa tishio enzi hizo ligi za kanda.
Ilikuwa kila tishio sana, tumesafiri sana ile timu mikoa na basi letu la timu. Kulikuwa na uongozi pale wa Sweden, sijui walikuwa wanaipenda sana timu. Kwa maana kila tunapoenda basi tuna usafiri, tuna kila kitu kipo. Kwa hiyo sisi timu yetu ilikuwa nzuri sana. Sema ndio baadaye sijui mambo ya uchumi na nini timu ikawa ikafa. Kama vile Tipa. Niliporudi Dar es Salaam tena nikajiunga na Tipa. Kutoka Tipa tukaenda kucheza Singida. Mashindano ya kupandisha ligi daraja ya kwanza. Kwenda Singida, kabla sijaenda Singida, huku Majimaji walishaniona wakanifuata.
Wakaniomba saini yangu, mimi nikaongea nao nikasaini ligi kwa sababu ilikuwa bado, kusema ngoja usimalizie ligi yetu Singida kule. Ligi ya kupanda, akaniambia haya nenda. Kenda nikacheza ligi kule tukafanikiwa, timu ikapanda. Lakini tulivyorudi hapa na Tipa nao financial ikawa Sio nzuri.
sio nzuri.
Timu ikavunjwa. Lakini mimi nikawa nimewaacha nikaenda Songea.
Tipa Kigamboni.
Tipa Kigamboni.
Walikuwa timu moja matata sana kule.
Sana, watoto Manzese walikuwa wengi, watoto wa Temeke, Ilala. Timu moja ilikuwa tishio sana kimpira. Watu walikuwa inani sana, lakini ilikuwa ni nzuri sana. Tumecheza mashindano fulani hivi ya FA Dar es Salaam, tulicheza mpaka na Yanga tukafungwa, yani tulifunga timu nyingi, tukaingia finali. Tukaonekana timu ndogo hii haiwezi kushiriki mashindano makubwa ya kuwakilisha nchi. Yalikuwa ni ya CAF si yale. Wakatufanyia njama mechi na Yanga hapo tukafungwa, tukatolewa. Finali ilikuwa. Watu walishangaa sana, Tipa ameingia finali na Yanga. Yanga tumekuta hawana mazoezi. Kwa maana sisi tuko vizuri. Kwa tukicheza tunacheza vizuri, tunawafunga, lakini refa anafunika. Sio goli, anakataa. Sikaona hii mechi hii hatuwezi kushinda. Kwa sababu kampeni hizi ziko juu moja kwa moja, kwa maana watu wamejaa maslahi zaidi, sio mpira. Kwa maana sisi tungefanikiwa tusingeweza kuingiza kipato, unaona? Labda tunaonekana tusingeweza kusafiri au vipi. Ibidi Yanga wapite tu wakatufunga basi. Tangia hapo kidogo nguvu nguvu ikapungua. Kutoka hapo timu ile ikawa imevunjwa. Na mimi nilivyorudi Singida nikaenda zangu Majimaji. Timu yangu ya kwanza kucheza Premier Majimaji ya Songea. Tena walinipigia simu Dar es Salaam, kipindi hicho natumia landline kwa kina Ibrahim Mbuzi, wakanipa taarifa, bwana usije Songea, njoo tusubiri hapo Dar es Salaam. Nikasubiri Dar es Salaam kwa sababu ligi imeshaanza. Kwa hiyo mpangiwa mechi wanaenda kucheza Arusha, Moshi, afu wanakuja Dar es Salaam wanarudi tena Songea. Sasa ikabidi mimi wanipitie hapo. Sasa wakuja Dar es Salaam wakapitia Chalinze. Wakanipigia simu wakaniambia bwana panda basi njoo Moshi, tutakutana Moshi. Mimi nikapanda basi nikaenda mpaka Moshi. Nikaulizia pale, nikaelekezwa. Jioni nikaenda uwanjani moja kwa moja nikakutana nao Majimaji kwa mara ya kwanza. Nikakutana na baadhi ya wachezaji ambao tulishacheza Dar es Salaam, tumekuwa kwa wote. Kina Amri Saidi, kina Marumbo, kina Castro Seki. Ilibidi wanipokee pale getini, nikaingia ndani. Mechi yangu ya kwanza nilicheza Arusha. Sababu pale Moshi nienda kuangalia tuna ushirika. Bahati nzuri Majimaji tulishinda goli 2-1. Kina Marehemu Sikinde Mbunga, kina Dadi Asmani walifunga magoli.
Okay.
Kutoka hapo tukaenda kucheza mechi yetu ya pili ya Arusha. Arusha ndo nilianza mechi yangu ya kwanza ya Premier League ambayo sitaweza kuisahau. Mechi ilikuwa nzuri sana, tulicheza kipindi cha kwanza. Mwalimu alinielekeza jinsi ya kucheza. Sana mimi kwa sababu nilikuwa mgeni katika Premier, ilibidi sasa niangalie na wenzangu naenda nao vipi. Half time tumefunga goli 1-0. Half time mwalimu ananiambia umecheza vizuri, hujacheza vibaya. Cha muhimu jitahidi, ingia basi, piga mashuti, funga. Una uwezo, unaonekana. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa naogopa ogopa, nikasema mwalimu kanipa ruhusa, ilibidi sasa nifanye kweli. Tumeingia uwanjani dakika 3 tu nikasawazisha. Ikawa 1-1. Tukacheza dakika kama 15 hivi tukafunga goli la pili. Niingia na mpira nikampunguza. Kipindi hicho Godwin Aswile alitoka Yanga alienda FC Arusha, nakumbuka?
Ndio.
Kenda wingi ya kulia nikapigwa ndefu, nikaenda nikampunguza, nikaingia nayo ndani, nikaingia kipa kaja, kina Sikinde wakawa wanakuja, ikabidi nikatoa V, Sikinde kafunga na mguu wa kushoto 2-1. Kama tumechokoza nyuki. Walikuwa wanatushambulia FC, wanataka kusawazisha goli na kupata ile ushindi. Tukawa tunachezea nusu uwanja. Sasa zimebakia kama dakika 3 mpira uishi. Ikapigwa moja ndefu katikati ya uwanja, nikapokea. Nikawa na mabeki kama wawili. Dadi Asmani akapita nikampa, kaenda kakosa goli. Tasha. Nikasema bora ningeenda mwenyewe tu hao wawili ningewapunguza, ningeenda kufunga. Sababu uwezo nilikuwa nao kipindi hicho. Kabla ya kwenda kujiunga na ligi nilivyotoka Singida nilikuwa niko fit kwenye mashindano. Alafu nilivyorudi hapa sikupumzika, nikawa nafanya mazoezi beach hapo, nikawa niko fit.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kusema naweza nikaingia na watu wawili hapa nikapita. Baada ya Dadi kukosa, ibaki si dakika moja ile, ikapigwa tena ndefu kama ile. Kama anatuliza nikaupisha. Nikaona tena nibaki na goli na Swile. Nikavuta nikavuta kama watu watatu kutoka katikati ya uwanja. Nikaacha mpira ukadunda kwanza. Mara pili muangalia golikipa kwa sababu golikipa naye alikuwa anatushambulia nusu uwanja.
Kipa alikuwa nani kipa wao?
Kipa wao alikuwa nani sijui ile.
Walikuwa na makipa wazuri wazuri namna.
Wazuri sana eh. Alikuwa ametoka mpaka 18 anasaidia naye mashambulizi. Sasa mpira ulipopigwa ndefu ukaokolewa, ubini ulivyoacha ulivodunda, ukavuta kidogo, ukadunda tena. Nilipiga voli. Kipa sasa akawa anarudi nyuma. Anajaribu kuwahi ule mpira, watu nje wanabishana. Ah, goli sio goli, goli sio goli. Mpira unakuja, mimi baki nauangalia ule mpira kwa sababu nilipiga kimahesabu afu ulikuwa na nguvu. Ukaenda kipa hadi anaingia kwenye nyavu na ule mpira huko. Ukaingia, ukadunda ukafunua nyavu za juu.
Kocha wenu alikuwa nani umesema?
Kocha wetu kipindi hicho alikuwa nani? Edmund Thomas.
Edmund Thomas. Amefariki.
Amefariki?
Edmund Thomas.
Edmund Thomas nilimkuta mimi kocha wa kwanza Alikuwa mtu wa Mwanza.
Ndio, sijui mwenye tutapata taarifa baadaye tu. Ndio Edmund Thomas nafikiri amefariki.
Alikuwa mtu wa Mwanza. Kwa sio mbaya sana. Ila baadaye aliondokaga yule.
Alifundisha mpaka Pamba na timu nyingine za kule kanda ya Ziwa.
Kufundisha Pamba Edmund Thomas. Goli ilivyoingia ile mpira kwani tulicheza dakika ngapi tu mpira umeisha. Watu waliingia uwanjani walikuja kunibeba. Alinipa hela 500 500.
Sikio nyinyi timu yenu Maji Maji ilikuwaje kikosi? Golini kwani alikuwa nani?
Golini kwetu alikuwa Shaibu Kambangwa.
Eh?
Shaibu
Shaibu Kambangwa.
Kambangwa.
Kulia
Kulia alikuwa Abubakar Kombo.
Abubakar Kombo ndio alikujaga acheza kule.
Kushoto alikuwa tulikuwa naye Omar Hussein alicheza, maka kuna Ibrahim Mbuzi alikuwa kulia na Abubakar Kombo alikuwa anapokezana. Sasa Michio alicheza Abubakar Kombo. Kushoto akawa Omar Hussein, katikati pale alikuwa Amri Saidi, alimaliza nafikiri alikuwa na Monja Liseki. Walimaliza pale nyuma pale. Monja alikuwa yuko vizuri. Hapa sita alicheza kuna mtu mmoja alikuwa alicheza Bakari Tutu kitu kama hicho. Tutu kipindi hicho alikuwepo tu kwa naye. Tutu katumia anamaliza, anamwachia nani huyu Ibrahim Mbuzi. Namba 6 wanabadilishana tu pale. Namba 8 kuna Dadi Asmani. Sio Dadi Asmani nicheza naye mimi mbele. Kuna Kategile, kuna Mateneke.
Alfred Kategile.
Alikuja kipindi hicho Kategile alikuja, alikuwa na Abubakar Kombo walipotoka Simba, wakaja kule.
Mohamed Mateneke.
Unaona? Basi mimi nilikuwa mbele namba 9 pale na Dadi Asmani namba 10.
Si mchezo.
Timu ilikuwa inatisha.
Pale mbele kwa hiyo kushoto Alfred Kategile, kushoto Sikinde.
Kushoto kuna Sikinde,
Alfred Kategile
Alfred Kategile alicheza
wote walikuwa wanatumia mguu mmoja.
wale mguu wa kushoto wote. Sasa Kategile na Sikinde walikuwa wanapokezana. Kulia alikuwa Mateneke.
Mohamed Mateneke.
Mateneke afu kuna mzee mmoja huyu Steven nani unamuita. Achana Mapunda. Kuna mzee mmoja nilimkuta pale. Alikuwa muda mrefu. Lakini yeye alicheza kidogo akatoka akaingia Mateneke. Mateneke akawa kulia, Sikinde akamaliza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ehe, mkamalizaje hiyo mechi yenu?
Tukamaliza 3-1.
3-1.
Kutoka hapo tukarudi Dar es Salaam, tukaanza kucheza na Sigala. Sigala tulidraw nao uwanja Taifa Uhuru ule kipindi hicho. Kutoka hapo tukaenda Iringa. Iringa tukacheza na Lipuli. Na Lipuli vile tukafunga 2-1.
Mwisho wa msimu unafunga magoli 15, 16.
15, 16 alikuwa.
16, ulifunga magoli 16 msimu wa kwanza ligi kuu unacheza.
Nilifunga goli 16 msimu.
Si kitu cha kawaida sana kwamba katika msimu wako wa kwanza wa ligi.
Lo. Alafu kuna mechi nyingi nilikuwa sijacheza.
Kwa nini?
Mechi nyingi, mara nyingi ligi ilikuwa inasimama wiki mbili, wiki moja, wiki ngapi. Sasa kule mazingira ya Songea, mimi mara nyingi nilikuwa naenda kama machimbo. Kulikuwa na machimbo ya madini kule Mpepo, Tunduru kule. Sasa mara nyingi mimi natafuta hela. Sasa ligi imesimama, tunafanya mazoezi, ngoja nikimbie na mimi nikacheki maisha naendaje. Bado kama wiki najiandaa kule narudi zangu Songea.
Aha.
Hata ligi ilivyokaribia kuisha, imeisha ligi, mechi kama 2-3 za Dar es Salaam sijaja. Hata mwalimu wetu alikuwa Pogwaja yule. Aliulizwa, mbona mastrika wako wengine hawapo, kuna Steven nani, kuna Steven Makuka tuko naye. Nenda naye machimbo Steven Makuka.
Ulichuana sana na Mohamed Hussein kwenye ufungaji bora. Kuna kipindi mlilingana magoli 14 kwa muda mrefu, baadaye Baadaye ukawa wewe mechi kama tatu kuonekana, Mohamed akakupita akapata magoli 20 akawa mfungaji bora.
Tulilingana. Sio siku akanifunika.
Ndo hizo mechi tatu ndo ulikuwa machimboni.
Mechi tatu tu. Mechi kama ngapi nilikuwa sijacheza mimi. Alafu kuna mechi nyingine labda injuries za Songea, kuna mechi kama mbili hivi sijacheza.
Yalikuwa mafanikio makubwa sana katika msimu wako wa kwanza Majimaji, lakini katika mastaajabu ya wengi msimu uliofuata ukaondoka.
Msimu wako wa kwanza.
Ilikuwaje?
Niliondoka kwa sababu ya maslahi. Ujue Songea kule nako kidogo hali ilikuwa sio nzuri kifedha. Tulikuwa na mkuu wetu wa mkoa Anna Makinda, alikuwa anajitahidi sana yule mama kuisaidia timu, sababu John Gama alikuwa hayupo. Gama ndo alikuwa anaibeba sana timu. Sasa Gama alivyokuwa amehamishwa, Lawrence Gama mkuu wa mkoa, yule alikuwa anachangisha mpaka wafanyabiashara, wanahamasisha watu, wanachanga hela, timu inakuwa na hela.
Lawrence Gama aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma.
Lakini Anna Makinda hakuhamasisha sana wafanyabiashara, ila yeye alikuwa anajitahidi tu mkoani ku support timu. Sasa mkoani kukawa hamna hela, sasa ikabidi timu kayumba kidogo. Na mimi nataka maendeleo.
Lakini na Mtibwa kwenyewe na kwenyewe hukukaa sana. Baada ya msimu mmoja ukaondoka ukaenda Milambo, ilikuwaje?
Mtibwa sikukaa kwa sababu.
Sababu gani?
Kuna sababu ilinifanya Mtibwa nisikae sana. Kuna sababu ambayo ilinifanya mimi Sababu ambayo ilinifanya kule ni ya uongozi tuseme.
Ndio tunataka tuijue sasa. Ndio.
Kwa sababu mazingira ya Mtibwa unakuwa uko camp umetulia. Sasa sisi tushazoea maisha ya Dar es Salaam, mara umezunguka zunguka kidogo. So huwa tunatoka sometime hatuna mechi, huwa tunaenda kuna sehemu moja inaitwa Madizini. Mara unapoteza muda, unatulia kule, unakutana marafiki, ndugu na jamaa, unarudi. Sasa yale mazingira yale uongozi kidogo kawa hawapendi. Umeelewa? Ibidi walinipa barua mara mbili za onyo. Nikasema hapa afu sioni sababu yenyewe ambayo ya msingi, mechi hatuna nini, nikae tu kambini huko. Wengine mbona wanaenda wenyeji au sio? Ikabidi na mimi nikaona hapa hii watakuja kuniambia bwana ondoka. Sababu ile timu ilikuwa inaendeshwa kama kiwanda. Kwa hiyo ukifanya kosa hili kuna onyo unapewa nini. Kwa hiyo nikaamua msimu uliopita ibidi kwanza vile vile Anna Makinda aliandika barua akaniletea kwa. Nikaipata, natakiwa nirudi Songea. Maji maji. Sasa na mimi kuona sababu zile pale barua zile na nini, ikabidi sasa kwa hiyo nilifanya mpango tu nirudi zangu Songea. Kama mimi nitakuja, ngoja msimu uishe. Baada ya msimu umeisha, nikajiandaa kwenda Songea. Sasa nao kuna tatizo likatokea hapo katikati hapa.
Tatizo gani? Ndio utuambie tu tuende na muda.
Tatizo lilitokea hapo katikati. Mimi niko Dar es Salaam, nimerudi Dar es Salaam. Na kule nishawaaga mimi narudi zangu Songea. Wakubali haina tatizo, tunahitaji lakini uendelee kubaki. Nikamwambia kutokana na sababu hizi na hizi mimi siwezi kuendelea, itabidi nirudi zangu Songea. Kanambia basi sawa. Sasa nimekuja Dar es Salaam nasubiri, nimenipigia simu kwamba kuna mwalimu atakuja atakuletea hela kila kitu ya usajili. Nikamwambia mimi nataka nisajili hela nipate hapa niache nyumbani ndio naondoke. Akapewa marehemu 1000 Zoi Saba. Sasa Zoi Saba alikuwa samjo sana. Sasa alipopewa zile hela hajafikisha.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Amin. Hazijafika kwa wakati zile hela. Yeye sasa akanipa maneno anataka nisaini tu bila hela. Bwana wewe nimepewa si 200,000, si 100,000. Kumbe kule kapewa hela yote kutupa sisi, takiwa mimi natoa Omar twende zake Songea. Yeye akanipa nauli nimfuate Toa Omar. Mimi nikapanda basi nikaenda Korogwe. Nikaulizia hadi nikapata nyumbani kwake Toa Omar, nikaja naye nikamchukulia chumba, nikakaa guest. Nikamchukua tukaenda Kinondoni kwa marehemu 1000. Tukaonana naye, tukaongea naye vizuri. Fomu hizo hapa, Toa akasaini. Mimi nikisema sasa mimi nitasaini lakini siwezi kumalizia sababu mpaka nione hela. Basi chukua hizi kidogo. Au sio? Kipindi hicho hela ndogo tu, laki na nusu anakupa kwanza, alafu nyingine zinakuja. Nikamwambia haya.
Unasajili kwa 150,000.
Yani kusajili ni 500,000. Lakini sasa unapewa laki na nusu, tatu na nusu kuna mtu analeta.
Zitakuja baadaye.
Nikamwambia sawa. Toa akachukua kwa sababu yeye anataka arudi nyumbani. Kama basi Toa malizana naye kabisa. Akapewa Toa 300,000 sijui zile. Kamalizana naye Toa akaondoka. Mimi nikabaki nasubiri hela. Thousand anakuja nyumbani anifuata kama mara mbili mara tatu, bado yule mtu yuko nje sio anakuja ni nani wewe subiri bwana, naomba tu uje nyumbani basi tufanye tumalize. Kaambia nitakuja. Nikaenda hela hamna. Kaambia subiri Sikinde atakuja analetea hela. Kanipigia simu, mimi nikaenda. Kwenda kule ananiambia Sikinde alikuja kalewa ndio yuko chakari. Kwa maana hela yote Katumie. Sasa ngambia sasa nitafanyaje teacher? Mimi nitaenda tu nisaidi nimalizie afu niende Songea kule, hela yenyewe najua maisha kule yalivyo. Si bora ningebaki tu Mtibwa. Kaniambia basi subiri, mimi nafanya mipango. Kumbe hela hamna. Mimi nilichofanya nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Abdalla Waswa wa Manzese. Tumecheza wote Chibuku, tumekuwa wote. Kwa hiyo Waswa akaniambiaje? Milambo mbona nakuhitaji sana. Sasa Milambo niliwafungaga goli moja tulipoendaga kule na Mtibwa. Nje ya 18 mbali za mita kama 40 hivi. Kipa alikuwa Sudi Slimu. Piga mashine ilienda. Wewe kabali naiangalia ikienda kwenye V. Milambo wote ilibidi uwanja mzima washangaa, alafu baadaye mpira umeisha akaanza kunishika mkono bwana bwana goli lilofunga. Maana mechi ilikuwa ngumu. Kina Kuleshi Ufunguo timu yao ilikuwa imekamilika kipindi hicho, Milambo kama unaikumbuka kipindi hicho iko katika ligi. Na sisi Mtibwa ndo msimu wetu wa kwanza. Piga goli hilo hapo, ilibidi wenyewe walinipenda. Hata Waso walivyoniambia kule bwana nakuhitaji sana, nafurahi sana. Twende, kuna mtu kuna naye yuko Dar es Salaam hapa. Ikabidi nikaonana naye yule mtu, tukaongea tukafikiana, basi nikaenda Tabora kumalizana nao. Teacher nikamwambia mimi nasanii Tabora, hiyo sijamalizia fomu hizo. Hela zilobakia, hela zako zile ulizonipa mimi nishatumia. Wale viongozi wangu watakupa, atakurudishia hela. Sawa basi naomba hizo hela zirudi. Sasa alichofanya hata kwa sababu alishapewa hela yote mimi hajanipa, akaanza kulalamika kwenye TV. Oh, huyu mtu lazima afungiwe, amesajili huku na huku, haiwezekani. Huku na amesajili Majimaji, amesajili Milambo. Sasa alikuwa anajitetea kwa viongozi kule. Walimkabidhi. Ikabidi baada hapo viongozi wetu baada ya kuona kwenye TV taarifa nani michezo analalamika, ilibidi sasa nipigie simu mimi. Wakaniambia bwana imekuwaje hivi na hivi. Nikamwambia basi mwambie mwalimu aende ofisi yetu ya Pamba, kuna bodi ya Pamba ilikuwa mjini pale. Ndio kiongozi wetu alikuwa anahusika pale. Ikabidi kaenda pale na teacher, akachukua hela yake, karudishiwa basi. Sasa mimi Milambo nimecheza sio kwa kupenda ila kwa uvumilivu, naenda kuvumilia kwa sababu Milambo ilikuwa haina hela. Na kutokana na mazingira kwamba ningerudi Songea na maana singekuwa na hela.
Kwa hiyo baada ya msimu mmoja na kwenye Milambo ukarudi zako Maji Maji.
Milambo, Milambo.
Na Maji Maji ndio ilikuwa timu yako ya nyota yako. Kwa maana mlipofika kule mkafanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi ya Muungano mwaka 98.
Baada ya kurudi kutoka Milambo sasa.
Hebu tukumbushe kwa muktasari, ilikuwaje mkawapiku Yanga? Yanga walikuwa wako vizuri sana msimu ule na ndio msimu ambao walifuzwa hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Mliwapiku vipi Yanga? Ilikuwaje mkawapiku Yanga? Dakika za mwisho mkachukua ubingwa, nafikiri kwa tofauti ya pointi moja.
Yanga tuliwapiku kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na ligi ya Muungano ile. Timu tatu zimetoka huku, timu tatu zimetoka Zanzibar. Sasa timu yetu sisi ilikuwa vizuri kwa sababu mwalimu wetu alikuwa mzuri.
Marehemu Zoe Saba Bundes.
Marehemu Zoe Saba Thousand. Zoe Saba Thousand ni mwalimu ambaye
Mwenyezi Mungu ampumzishe kama alikuwa mwalimu mzuri.
Mwalimu mzuri.
Ndio maana akafundisha Simba, akafundisha Yanga na Maji Maji.
Na uzuri wake zaidi Anachofanya anawekea ni fiti tu. Ukishakuwa fiti afu anahamasisha.
Mpira mwepesi sana.
Mpira mwepesi sana. Na maana nyinyi wenyewe anaona mna uwezo. Wewe una uwezo, una uwezo, una uwezo. Kwa kuweka fiti afu akikuhamasisha anakupa morali fulani, basi wewe una uwezo, ukiingia ndani unakuwa huwezi kumwogopa mchezaji yote wa Simba wala Yanga.
Sawa, mwaka 99 kwa kutwaa ubingwa wa ligi ya Muungano 98 99 mkashiriki ligi ya mabingwa Afrika, mlikutana na timu ya Al Ahly kutoka Misri ikiongozwa na Hossam Hassan, mkapigwa nje ndani.
Ilikuwa challenge kubwa kwa sababu kilichofanyika pale ni mambo ya kiufundi. Sababu sisi tulikuwa sio wazoefu. Timu nzuri lakini sio wazoefu. Wenzetu tumeenda kukutana na watu ambao ni wazoefu. Na washawahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa maana katika kwenda pale sisi maandalizi yetu tukasema unajua mipango mingine wakati mwingine inaharibu. Tulijiandaa sisi mazoezi tukafanya bichi mpaka saa 5. Kwa tunapoteza calories nyingi, tuna sweat sana, tunachosha sana, tukawa fiti. Lakini ile mipango uwanjani tukawa
Mko mafahamu chuo cha Bandari.
Bandari tuko tumeweka kambi pale. Huwa mara nyingi asubuhi tunaenda beach. Tufanye mazoezi, turudi uwanjani, jioni uwanjani. Lakini sasa tulivyoenda pale cha ajabu sisi tumecheza sana mpira. Lakini wao wakawa na defend tu. Ila akipata pasi mbili tatu mbele wakimchungulia mtu wao akimtupia.
Hossam Hassan alifunga magoli yote siku ile.
Doi Moki. Doi Moki wanachunguliwa tu, wanazungushiana iangalia. Sasa tufanyeje?
Sawa, mechi ya marudiano mkaenda kule, mlikuwa mnaenda wengi wenu mlikuwa mnasafiri kwa mara ya kwanza safari kubwa. Wengi wenu sasa baadhi kina wile nafikiri wile Martin alikuwa na uzoefu labda na lakini wengi mlikuwa ndo mnasafiri kwa mara ya kwanza safari kubwa.
Sawa sawa.
Hebu tuambie mambo gani mkutana nayo huko nje?
Ile mechi Ya marudiano. Mechi ya marudiano sisi kwa sababu mechi ya kwanza tulifungwa watatu hapa nyumbani. Ila tujifunza sana sababu uwezo tunao na mpira tunaweza kucheza. Ile mechi ya kule tukasema tunaweza tukafunga kwao. Alafu jinsi tulivyoenda tukakuta mazingira ya kule uwanja nini. Tukaona hoteli nzuri,
Hoteli mmepewa nzuri, lishe nzuri, washawafunga nyumbani wakawapa, mkapewa hoteli nzuri, chakula mnakula mnavyotaka.
Tumepokelewa vizuri, wabalozi wetu wakatutembelea, wanakuja wanatuhamasisha, jamani hivi na hivi. Kweli
Mlitamani mbaki kule.
Tumeenda.
Sawa. Lakini kuna kitu kimoja. Wewe ulikuwa mchezaji mzuri sana Said Mshamu.
Ndio.
Pamoja na yote Simba na Yanga wewe hakukuona kweli kipindi kile?
Mimi kwa sababu nimekulia hapa, mara nyingi timu za Dar es Salaam hizi Simba na Yanga nilikuwa kidogo nazijua matatizo yake. Hata kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nafanya vizuri, lakini Yanga walinitaka. Sasa tukaenda nikakutana na viongozi, nilikuwa mimi na mchezaji mmoja huyu nani anaitwa Abdalla Msheli.
Abdalla Msheli ndio. Alikuwa CDA.
Alikuwa CDA beki. Tukakutana pale, tunazungumza na viongozi, tukakubaliana.
Viongozi gani walikuwa nao?
Alikuwa nani, shamsahau kidogo, yule mzee wa Yanga zamani sana Kailala. Tukakutana nao tukaongea vizuri.
Mwisho wa siku
Mwisho wa siku sasa ndio yale yale ya ubabaishaji. Mtu anataka kupe hela kidogo na 500 500 zinakuwa nyingi. Umeona eh? Hela yao nyingine tutakubalizia si kila mtu afanye chake.
Wewe ukuzichukua 500 500 nyingi. Yanga bwana. Wewe Yanga kuja 500 500 nyingi.
Sasa Ya nyingi sasa unapewa hela nyingi.
Sasa ungezihesabu pengine zinge. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi? 500 500 hata milioni 30 zinafika.
Unaweza kupatana nao labda 500,000 au 700,000. Lakini sasa hela yenyewe watakupa kiasi, alafu ujue baadaye ufuatiliaji kudai inakuwa ni kidogo, unakuwa ukishaingia kwenye timu matokeo yake sasa utakuwa huna furaha.
Sio kwamba uliogopa labda kipindi kile sababu na Yanga yenyewe kwa na mastriker hatari. Mohamed Hussein unayemsema huyo marehemu Said Mwamba alikuwa.
Alikuwa wenyewe walikuwa wananijua. Kwa sababu wananijua ndio maana sikuwa naogopa na mtu kwa mtu yoyote tena.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa na uwezo.
Saidi ukaenda Botswana. Hebu tupe kidogo Botswana ulichezea timu gani kule?
Botswana nilichezea timu moja ya jeshi Taski ya BDF nani. Kuna timu za jeshi ziko kama mbili maarufu sana. Kuna Taski ya Francistown na BDF 11 ya Gaborone. Hiyo BDF 11 nilifanya nao mazoezi, majaribio nilivyoenda kule. Lakini mwalimu wao akawa kidogo kuna ni alikuwa Dick Chama Mzambia. Akawa amemleta ndugu yake mmoja pale Mzambia, sasa tunacheza position moja. Sasa ikabidi mimi kwanza akaniambia, oh, huyu Mtanzania hivi na hivi. Ikabidi nitoe. Sasa akatokea mwalimu mwingine ambaye ni mwanajeshi na kapteni. Anafundisha timu ya Francistown. Alivyoniona akaniambia, huyu mchezaji mzuri.
Kwa hiyo ulicheza misimu mingapi kule?
Kwa hiyo nicheza misimu minne kwa sababu timu nilipandisha daraja ile ya Francistown.
Sawa, muda nao unatupa mkono. Uliwahi kuitwa kwenye kikosi cha Tanzania Bara kwa ajili ya michuano ya Challenge. Nakumbuka ilikuwa mwaka 95 baada ya kufanya kazi, baada ya kuwa mfungaji bora namba 2.
Katika nilito mwalimu Mzirai aliniona kwa sababu aliniona nafanya vizuri. Pamoja kwa baadhi ya mechi sijamalizia, lakini tulienda kwenye mashindano.
Mlikwenda kwenye mashindano? Ndio ile mlifanya vibaya.
Kwa mashindano tulifanya vibaya, sio vibaya sana lakini Tulichukua ubingwa ila mashindano yalikuwa magumu.
Zanzibar walikuwa mabingwa kule. Ulicheza mechi ngapi kule?
Kwa nilicheza mechi kwa sababu zilikuwa mechi kama 4, nilicheza mechi 2.
2.
Kwa sababu tulikutana na wakongwe.
Ile Stars ile kipindi kile mechi mbili kwako nyingi.
Kina Nteze John, kina Lunyamila wote, kina Said Mwamba niko nao mbele pale.
Ile ilikuwa imekamilika.
Kwa maana kidogo kuna challenge.
Na Saidi Mshamu, tulikuwa tuna nusu saa nzuri ya kwanza nafikiri katika Sports AM. Mambo mengine hatujazungumza, lakini muda na wenyewe utupe fursa hiyo.
Sasa.
Ni kushukuru kwa kuja. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tutarejea muda si mrefu kuendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Ni Mahmud bin Zuberi hapa, kipindi ni Sports AM hewani. Kwambie tu usiondoke, tutarudi muda si mrefu. Nilikwambia usiondoke, bakia hapo, nitarudi muda si mrefu. Nimekuwa mkweli, nimerejea tayari kabisa kwa awamu ya pili ya Sports AM. Nianze kwa kukuhabarisha machache nilionao mezani hapa. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja, KMC ikiwakaribisha Simba uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, mechi ambayo itaanza saa 10 kamili na itakuwa live kupitia Azam Sports 2. Na hiyo ni baada ya jana kuishuhudia Yanga ikipanda hadi nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu kufuatia ushindi wa 1-0 dhidi ya wenyeji Tanzania Prisons uliofanyika uwanja wa Samora mjini Iringa. Ushindi huo unawafanya mabingwa hao wa mara nyingi zaidi wa ligi kuu kufikisha pointi 21 katika mchezo wa 10 na sasa wanazidiwa pointi 3 na Kagera Sugar inayoshika nafasi ya pili japo imecheza mechi 3 zaidi, wakati mabingwa watetezi Simba wanaongoza kwa pointi zao 28 za mechi 11. Hebu tupate taarifa ya Joseph Mpangala kutoka Iringa juu ya mechi ya jana.
Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa timu ya Prison Mohamed Richard anasema wachezaji wake wamejitahidi, ingawa anasikitishwa na kufungwa goli ambalo linaonekana ni la kizamani.
Sababu ni kwamba tumefungwa, basi tumefungwa. Lakini kusema kweli vijana wamejitahidi, wamepambana na tunajifunza kutokana na hii, game kwamba tunapaswa kuchukua tahadhari ya vitu vingi kwenye mchezo wa mpira. Kusema kweli mimi hili goli linasikitisha sana kwa sababu magoli haya ni ya kizamani sana ya mipira ya kurusha, unaona. Sasa tumefungwa.
Naye kocha wa Young African Charles Boniface Mkwasa anasema timu ya Prison imecheza mchezo wa rafu, lakini Yanga wameweza kucheza kwa makini na kuondoka na matokeo ya pointi 3.
Sababu timu ya Prison sio timu ndogo, timu ambayo ina record, imekuja na confidence na wamecheza mechi nyingi hawajawahi kupoteza. Kwa hiyo ilibidi sisi tutumie nguvu ya ziada ili kuweza kutumia zile ambazo tumeweza. Na tatizo ni kwamba Prison baada ya kuona kwamba sasa tukidisplay mpira wa kawaida inakuwa shida, wakaanza kucheza robust game, unakuta wanatumia viwiko, wanatumia vitu kama hivi, lakini vijana wangu walikuwa makini, wameweza kuweza kuresist na kuweza kupata matokeo. Niseme tu kwamba hii game ilikuwa tumemaliza kabisa kipindi cha kwanza, na kama tungeweza kupata zile nafasi zote tulizopata kipindi cha kwanza, wasingekuwa na ile kasi na ile nguvu ya kutaka kusawazisha.
Morali umeamka, yani morali upo, hatupowi, morali tayari ishaamka. Kwa naendelea kuwaomba viongozi wangu na wachezaji wetu, hebu mjitahidi, huu moto usizime mpaka tunachukua ubingwa. Hakuna tukishirikiana, unajua
Wameshinda na Prison walikuwa hawajapoteza hata mechi, wamepoteza kwao. Heri kwetu.
Mchezo lakini ulikuwaje huu?
Vuta na kuvute imekwenda karibu sambamba na timu bora imeshinda.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti juu ya mchezo huo. Kwa matokeo haya, timu ya Yanga inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 21 katika msimamo wa ligi kuu Vodacom VPL. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante sana Joseph Mpangala kwa taarifa hiyo. Zakaria Popo anasema football imeshinda. So Yanga is football. Naam. Bondia Salimu Mtango sasa atapigana na Suria Tatakun badala ya Amnat Ronrog, wote wa Thailand, katika pambano la kuwania taji la IBO Januari 31 mwakani uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Juu ya mabadiliko hayo ya mpinzani wa Mtango, tupate taarifa hii ya Mariam Sadafa kutoka mkoani Tanga.
Nipo katika gym ya Tanga Beach Resort Hotel na hapa nimekutana na bondia Salim Mtango ambaye anakwenda kukipiga pale Januari 31 ya mwaka 2020. Atatuelezea maandalizi yake mpaka sasa yakoje, lakini pia mabadiliko ambayo yametokea. Bondia ambaye alikuwa apigane naye hatapigana naye tena, bali amebadilishiwa bondia mwingine.
Maandalizi yangu mazuri tu, nashukuru Mungu na afya njema na nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Hamis Mwakinyo. Nimejiandaa vizuri, tunaahidi Wanatanga kwa mazuri nilioandalia, basi wafike mapema tu pale.
Mabadiliko ambayo yametokea, bondia ambaye ulikuwa upigane naye umebadilishiwa bondia mwingine, hiyo haitakuathiri kwa muda ambao umebakia?
Kwa sababu mimi sijajiandaa kwenda kucheza na mtu fulani, mimi nimejiandaa kwenda kupigana, kwa hiyo haiwezi kuniathiri. Aliyakuwa nitakuwa na mabadiliko ya mazoezi, inabidi niongeze bidii zaidi, kwa sababu nilikuwa nacheza naye ni mtu wa pili na ninakuja kucheza naye ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo inaonekana wa Thailand wao jinsi walivyo au desturi yao kwamba anapoona maji marefu huwa anamsogeza mwenzake ambao anaweza kuogelea yale maji. Hawezi kuogelea, atakuwa ashajua kina hichi naweza nikazama. Kwa hiyo baada ya kunicheck YouTube, kucheck mapambano yangu, akaona hata huyu siwezi kumenyana naye. Kwa hiyo alichoamua kumsogeza bingwa wake ambaye ni nambari 1 anaitwa Suria Tatakun. Ameleta visingizio vingi tu, amesema kwamba muda mdogo mwaya weight akataa kuja mwaya hivi, lakini target yake kwamba ni kuniogopa. Tuombe Mungu huyo anekuja.
Katika hatua nyingine, bondia Salim Mtango amewataka viongozi wa ngumi nchini pamoja na serikali kumpa sapoti ya kutosha kuelekea pambano hilo.
Waziri Dr. Harrison Mwakyembe alishika zamana ya michezo, Ninachokiomba kikubwa, naomba kama kutakuwa na nafasi au uwezekano angekuwa mgeni rasmi kama alivyokuwa Maula Hassan Mwakinyo. Vile vile pia nisisahau mkoa wangu wa Tanga, kina mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa jiji, meya, wote kama walivyoweza kushirikiana na Hassan Mwakinyo kuchangia hapa na pale, basi naomba na mimi wanishike mkono. Siendi cheza binafsi, nakwenda kucheza kama mwana Tanga, mwana Tanzania. Nikipigwa tumepigwa Tanzania, wala hawezi kuhesabu kama nimepiga mtu wa Tanga, watasema tumepiga mtu wa Tanzania.
Hizo ndio tambo za bondia Salim Mtango kuelekea kwenye pambano lake tarehe 31. Kutoka hapa kwenye jimu ya Tanga Beach Resort, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Asante sana Mariam Shadafa, mfikishie salamu zangu Salimu Mtango, mwambie mikono inatakiwa kutoka kwa wingi. Kwa staili hiyo anayopiga begi akutana na Mthailand, pambano litakuwa gumu sana. Anatakiwa mikono yake iwe miepesi sana na ichomoke kwa wingi. Naam, hatua ya 64 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ilihitimisha mapema wiki hii kwa mabingwa watetezi Azam FC kufanikiwa kupenya kwenye tundu la sindano kufuatia ushindi wa 4-1 baada ya sare ya 1-1 na African Lyon uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Azam imeungana na timu nyingine 31 kufuzu hatua ya 32 bora, wakiwemo vigogo Simba na Yanga, Mtibwa Sugar, Mbeya City pamoja na timu za madaraja ya chini kama Fresh Rangers, Kitayosa United na Tukuyu Stars, bila kusahau Sahare All Stars kutoka Tanga anapotokea rais wa TFF na CECAFA Wallace Karia. Hapa ninaye mkurugenzi wa mashindano wa amini meneja mashindano wa TFF Baraka Kizuguto kuzungumza naye juu ya namna hatua hiyo ya 64 bora ilivyokuwa. Baraka Kizuguto, karibu sana Azam Sports 2.
Asante Mahmud, habari za asubuhi bwana.
Njema kabisa kabisa.
Naam.
Mna mashindano mengi sana TFF sasa hivi. Mkiamka mna beach soccer, mna under 17, under 15, ligi kuu, ligi ya wanawake, mko busy.
Ya, ni kweli kwa sababu tunasimamia mpira, kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha mpira unachezwa. Kwa hiyo tuna ligi under 17 inaendelea ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo ni ya TFF. Beach soka tumemaliza juzi ya Copa Dar es Salaam. Ligi ya wanawake inaendelea tena leo kwa baadhi ya michezo. Kwa hiyo activity bado tunazo zinaendelea kukimbizana na Iko Algeria na ikirudi Januari tuna qualifier za World Cup na kwa under 17 na under 20 kwa wanawake.
Kuna timu ya wanawake iko Algeria.
Kwa hiyo bado wakirudi tena wanaendelea na majukumu mengine ya timu za taifa.
Hongereni sana bwana.
Shukrani sana.
Naam, hatua ya 64 bora ilikamilika wiki hii. Hebu tuambie kwa muktasari tathmini ya kitaalam ya kwenu nyinyi wenye mashindano ilikuwaje hii 64 bora ya safari hii?
Kwa kweli 64 bora ya msimu huu imekuwa ni tofauti sana. Tunaposema 64 bora, 64 bora imekuwa kwamba zinapofikia kukutana timu za ligi kuu daraja la kwanza na timu kutoka madaraja ya chini, basi timu nyingi sana zimekuwa zikiondolewa katika hatua hiyo, especially timu ambazo zinakuwa zinatoka katika hadhi ya ligi kuu. Lakini msimu huu unaona timu zimejipanga zaidi. Hizo timu za ligi kuu ambazo zilikuwa zinachukulia kawaida katika mashindano ya FA, msimu huu wametoa macho kweli kweli. Kwa utakuta timu ambazo zilifanya vizuri sana msimu uliopita au katika hatua 64 msimu uliopita, msimu huu wote wameangukia pua. Taongelea timu kama una timu inaitwa La Familia kutoka Kilimanjaro. Hii msimu uliopita ilicheza mpaka 32 bora, ilitolewa na Alliance kutoka Mwanza. Lakini msimu huu hatua hii tayari ashapigwa nje. Taangalia Green Warriors ambaye alipita msimu uliopita, Mashujaa ambaye alipita msimu uliopita, wote hao wameshatolewa katika hatua ya 64 bora. Na timu ambazo zilikuwa zinatolewa katika raundi zilizopita msimu uliopita, msimu huu zimeweza kufuzu kusogea hatua nyingine mbele. Kwa hiyo inaonyesha kwamba timu zimejizatiti na sisi kama waendeshaji tunafarijika kuona kwamba katika timu 64 zilizokuwepo, timu za ligi kuu zilikuwa timu 20, lakini timu tatu zimetoka. Singida ametolewa, amepumzika tayari katika mashindano haya, Mbao amepumzika yuko nje ya mashindano. Kwa hiyo utaona katika timu 20 zimebakia 17 kwa upande wa ligi kuu. Lakini upande wa daraja la kwanza katika timu 24 zimebakia timu 9. Na katika daraja la pili katika timu 22 zimebakia timu 5, na timu pekee ambayo imeanza toka hatua ya awali mpaka sasa bado imo kutoka katika bingwa mkoa wa FA ni timu ya Panama.
Panama ya Dar es Salaam.
Panama kutoka Mtoni ya Dar es Salaam kwa Azizi Ali. Hii timu imeanza hatua ya awali, imecheza hatua ya kwanza, imecheza hatua ya pili, imecheza hatua ya tatu na sasa hivi inasubiria kucheza hatua ya 4 32 bora.
Si mchezo.
Ya, wako vizuri na wana striker anaitwa Omar Yasini mpaka sasa cheka na nyavu mabao 8.
Ana umri gani huyo kijana?
Umri wake miaka 23 24, lakini ameonekana kuwa ni mwiba mkali sana. Ya, ameendelea kusumbua.
Okay.
Katika mechi ya kwanza ya awali alifunga goli 3, mechi ya pili mzunguko wa kwanza akafunga goli 3, mechi ya mzunguko uliopita alifunga goli 1 na ya juzi tena akafunga goli 1.
Ana goli 6, ana goli 8.
Ana goli 8 mpaka sasa Omar Yasini. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba timu kutoka mtaani ambao Panama katika ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam ni timu ambayo inatoka wilayani. Tulicheza ligi wilayani, ikaenda mkoa, ikapata nafasi ya FA mkoani na sasa inapenya mpaka Hatua ya 4 ya 32 bora. Unaweza kuona kabisa kwamba mpira kiasi gani watu wamekuwa serious na wamewekeza na watu wana uwezo wanacheza na kuweza kuonekana. Yes.
Naona safari hii vigogo Simba kutaka mzaa kabisa, waliweka full mziki.
Yeah, kama Mahmoud unavyotambua kwamba hii Azam Sports Federation Cup ni nafasi pekee ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo unapokuwa bingwa FA unakiwa moja kwa moja kucheza mashindano ya Kombe la Shirikisho Afrika.
Kombe la Shirikisho Afrika.
Kwa hiyo watu wametoa macho kweli kweli, Simba, Yanga, Azam, KMC, timu zote ambazo zinaonekana na Lipuli wana finali wa msimu uliopita, ukiweka Mtibwa, wote wametoa macho, Alliance, kwa hiyo Kagera Sugar, wote hao wanaonekana wanataka nafasi kwa sababu kuwakilisha nchi sio jambo dogo, lakini ni platform pia ya wao kuweza kuonekana na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo wote wametoa macho na wote wameshinda kwa ushindi wa vishindo wote, 6-0, 4-0. Ya inaweza kuonyesha.
Kulitokea vurugu Mbeya, mechi ya Mbeya City na ndugu zao pale
Mbeya walicheza na Migombani, walienda Songwe.
Migombani, karipotiwa wachezaji walijeruhiwa sijui nini.
Kwa ripoti tulizonazo ni vurugu, mashabiki ndio walikuwa na shida kidogo mashabiki, lakini kwa maana ya mchezo wenyewe ulicheza na kumalizika salama katika uwanja wa Vwawa, na tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni mechi kubwa.
Ndio. Salama kabisa.
Timu ya ligi kuu ilienda kucheza katika mkoa wa Songwe ambao haujawahi kuwa na ladha ya ligi kuu tangu kuanzishwa kwa mkoa huo. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani nzuri, lakini pia ni majirani kama unavyotambua, Songwe imetoka ubavuni mwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, lakini Migombani nao walikuwa sio wanyonge, ni upinzani kama unavyotambua.
Ni upinzani tuseme.
Mbeya pia alishinda kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo mechi haikuwa nyepesi sana hiyo, walipambana sana huko.
Ndio. Na kwenye mpira upinzani unaanzia jukwaani.
Ya, unaanzia jukwaani kwa sababu wanafahamiana wote. Wale wote ni watu wa Mbeya sehemu moja, kwa hiyo wanafahamiana, wanajua Mbeya City na Migombani. Hii timu ilicheza ligi ya mabingwa mkoa msimu uliopita katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ina maana ni timu ambayo inaendelea kuwa active na inaendelea kujiandaa na mashindano mbalimbali katika mkoa wa Songwe.
Sawa Baraka, kinachofuata?
Ya, baada ya kumaliza hatua hii ya 64 bora, hatua inayofuata ni 32 bora.
Ndio.
Na kwa mujibu wa kalenda yetu hatua hii itachezwa mwezi Januari mwaka 2020, na tarehe zake kwa mujibu wa kalenda zetu ni kuanzia tarehe 24 mpaka 26 Januari.
Okay.
Kwa hiyo 24, 26 Januari itakuwa ni hatua 32 bora, na kama ambavyo tumekuwa na utaratibu katika hatua hii pia tutachezesha draw mapema mwanzoni mwa mwezi Januari kuweza kupata tena kwamba katika hizo timu 32 16 zipi zitakuwa nyumbani zinapata nafasi ya kucheza na wengine 16 watakuwa kwa ugenini. Kwa hiyo tutakuwa na hatua ya draw Januari ambayo itakuwa ni draw hiyo itahusisha raundi zote mbili, hatua ya 32 pamoja na 16 bora zitachezwa zote kwa pamoja, ambapo hiyo 16 bora itachezwa mwishoni mwa mwezi Februari, na Machi tutakuwa na draw nyingine ambayo itakuwa ni ya robo finali na nusu finali ambazo zitachezwa Machi mwishoni na Aprili, na tutabakia na hatua ya mwisho ambayo itakuwa ni finali ambayo itachezwa mwakani mwezi Mei. Hii itakuwa ni funga dimba kabisa msimu, ambayo kama kawaida fainali ya kombe la shirikisho inakuwa ni shindano la mwisho la kufunga msimu kwa maana ya TFF katika mwaka husika. Kwa hiyo tuna hatua ya Januari itachezesha draw kwa ajili ya 32 bora na 16, na Machi itachezesha draw nyingine kwa ajili ya robo finali na nusu finali.
Baraka, wito wowote kwa timu zilizofuzu hatua inayofuata?
Kwanza nitaka kuzipongeza timu ya Panama, inapongeza sana kwa sababu imeanza mbali, ishacheza raundi takriban 4 peke yake kuanzia huko chini. Lakini tuna timu za daraja la pili zimefanya vizuri, tuna Kitayosa kutoka Tabora, tuna African Sports ambayo ilipigwa Tanga Derby, waliweza kuwatoa Coastal Union. Unaweza ukaona African Sports walitoa Coast.
Ndio.
Kwa hiyo tunawapongeza African Sports kwa kufanya vizuri. Mighty Elephant kutoka Ruvuma wamefanya vizuri, Mtwivila kutoka Iringa wamefanya vizuri, hali kadhalika Tukuyu Stars. Kwa hiyo hizi ni timu za daraja la pili zimeweza kupenya, na daraja la kwanza kuna timu kadhaa. Kikubwa tunasisitiza waendelee kujiandaa, mashindano ni mazuri, yamekuwa na mwamko na ushindani ni mkubwa. Kazi yetu ni kuendelea kusimamia haki na kuhakikisha kwamba timu inayojiandaa inaweza kupata matokeo katika mchezo ambao wanakuwa wanaucheza kwa wakati huo.
Nakushukuru sana Kizuguto kwa kuwa nasi hapa kuzungumzia mashindano hayo ya Azam Federation Cup pamoja na kugusia baadhi ya mashindano mengine mnayoyasimamia.
Shukrani sana Mahmoud Massawe.
Karibu tena siku nyingine Azam TV.
Shukrani sana.
Asante sana. Na huyo alikuwa ni meneja mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto akizungumza nasi juu ya michuano ya Azam Federation Cup. Na wenyeji Primeiro de Agosto jana wamelazimika sare ya 1-1 na TP Mazembe ya DRC katika mchezo wa kundi A ligi ya mabingwa Afrika uliofanyika uwanja wa 11 de Novembro mjini Luanda. Mechi nyingine za jana za ligi ya mabingwa Afrika, mabingwa tetezi Esperance de Tunis walilazimika sare ya 0-0 na Vita Club ya DRC pia mjini Tunis huko, wakati Raja Casablanca mabingwa wa zamani wa Afrika waliibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya JS Kabylie.
Mamelodi Sundowns leo wanatarajiwa kuwa wageni wa USM Alger katika mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa Afrika kundi C, uwanja Mustafa Cheka mjini Blida, ambao utakuwa live kupitia ZBC2 kuanzia saa 1 kamili usiku. Baada ya mechi mbili za awali, Mamelodi Sundowns inaongoza kundi hilo kwa pointi zake 4 ikifuatiwa na USM Alger yenye pointi 2 sawa na Wydad Casablanca, wakati Petro de Luanda yenye pointi 1 inashika mkia. Kwa ratiba ya mechi nyingine za leo za michuano hiyo, tazama kwenye TV yako hapo chini, kuna maandishi yanapita yamebeba sio tu ratiba bali na matokeo ya mechi zilizochezwa jana. Niseme ni hayo kwa asubuhi ya leo nilofanikiwa kukusanyia katika meza ya Sports M, na bila kuchelewa niungane na wachambuzi wangu tupite haraka haraka. Nikumbushe tu kwamba leo baada ya kumaliza mijadala na wachambuzi wangu tutakuaga na mahojiano maalum na rais mpya wa CECAFA Wallace Karia. Na habari zenu waungwana. Na leo nao magwiji wa habari especially upande wa michezo, Ramadhani Mbwaduke. Yeye sasa hivi naibu mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya CCM. Huko anapatikana Uhuru, Mzalendo na Burudani, katikati na mhariri wa gazeti la Daily News upande wa michezo na Songelia Kilinga, ukipenda mwite Nas. Mwisho pale na Amiri Mhando, yeye ni mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo linalopatikana kwenye kampuni ambayo inatoa gazeti la Daily News, yani magazeti ya serikali TSN. Lakini pia huyu ni katibu wa chama cha waandishi habari za michezo Tanzania TASWA. Kule TASMA una cheo gani? Amini kile chama cha waandishi habari cha kimataifa. Mjumbe tu wa kawaida kwa sababu ya uongozi wako wa TASWA. Sawa, nashukuru. Bwana, kubwa kabisa leo hapa ni mechi ya jana ya ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wanapata ushindi wa goli 1-0, goli la kulihemea haswa, goli la mapema, wanalipigania, wanalipigania, hatimaye filimbi ya mwisho inaondoa Yanga na pointi 3 ukijumlisha na 1, pointi 4 wanaondoka nazo nyanda za juu kusini. Tuanze na Songelia Kilinga, jicho lako lilitazama vipi mechi ya jana?
Mechi ya jana ilikuwa ni mechi nzuri, lakini ni mechi ya kibabe mno, kwa maana kwamba ukiangalia hata statistics zinakueleza clearly kwamba ilikuwa ni mechi ya aina gani, kwa maana fouls ambazo timu zote zilicommit ilikuwa ni foul 21, ni nyingi sana katika mechi. Alafu vile vile kulikuwa na yellow card 5 kwa upande wa Prison na yellow card 2 kwa upande wa Yanga.
Wachezaji wanashindwa kumalizia mchezo kwa kuumia.
Kulikuwa na red card 1 kwa Prison. Kwa hiyo hizo zinakuonyesha kwamba ilikuwa ni mchezo wa aina gani, physical battle, mchezo mgumu wa kibabe kwa pande zote mbili. Lakini Yanga kidogo ina pick momentum, ila ile inashindwa kufanya ku maintain ile performance yake. Inaweza kuenda mechi ijayo ukaona kidogo imeshuka. Kwa hiyo ni tuseme walicheza vizuri na Prison nao walicheza vizuri, kwa maana kwamba walikuwa na aim ya kumaintain ile status yao ya kutokufungwa, lakini walikutana na Yanga ambao kidogo jana walikuwa wameimprove kwenye performance.
Amiri, Yanga ina peak momentum, lakini kuna wakati inakuwa hivi, ups and downs za Yanga zinatokana na nini unafikiri?
Mojawapo nafikiri ni kuingia kwa nani katikati, kubadilisha benchi la ufundi katikati, kwa sababu kila mtu anakuja na utaratibu wake wa kwenye mpira, anakuja anajaribu
Hata baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi utaona timu tata ilivyokuwa chini ya Mkwasa, kuna wakati inafanya vizuri kama jana, na kabla ya hapo unaona ilikuwa na performance mbovu na matokeo yasiyoridhisha pia pale Sokoine Mbeya.
Ndio nilikuwa nasema kwamba anajaribu pia kujenga timu, lakini pia kujaribu wachezaji wa aina mbalimbali. Utaona pengine wachezaji waliocheza mechi na Mbeya City baadhi sio ambao walicheza jana. Kulikuwa na mabadiliko kidogo kwenye kikosi. Kwa hiyo naamini taratibu hali inavyozidi kwenda pengine inaweza ikakaa vizuri, ingawa itachukua muda. Sababu ukiangalia Yanga namna inavyocheza bado haijakaa vizuri, isipokuwa ambacho kikubwa ninachokiona kama kimebadilika ni kwenye matumizi, kwenye fiziki wako vizuri Yanga pengine kuliko wakati wa uliopita.
Sawa sawa. Tarehe 4.
Lakini kiufundi bado inakwenda taratibu, na wataalamu wenyewe kwa maana makocha anakuambia sio swala la uchezaji, sio kitu cha mara moja, kwa hiyo inachukua muda.
Tarehe 4 watakuwa wako tayari.
Naamini wako tayari.
Ramadhani Mbwaduke, Prisons wanapoteza mechi kwa mara ya kwanza katika msimu kwenye neutral ground, maana yake haikuwa home ground.
Yes. Yeah.
Zaidi ya kucheza neutral ground, nafikiri kitu gani kingine kipi kiliwagharimu kupoteza mechi?
Ni masuala tu ya kiufundi. Ndio maana mimi hapo kabla sijaenda natofautiana kidogo na wenzangu wengi kuhusu Yanga.
Siku hizi mifumo iko mingi ya kucheza. Sisi watu wataka wachezeje Yanga iseme yap hii Yanga, wataka wacheze kama Barcelona au Man City, au kwa sababu wanaocheza nao ni Prisons, timu ambayo mechi 12 hawajafungwa. Mechi ambayo wamecheza na mabingwa wa Tanzania, yani watetezi Simba Taifa, si ndio? Dakika 90 Simba wamepiga mashuti matatu tu ya kulenga goli, matatu tu, 8 off target, kwa maana kwamba walikuwa wapati nafasi ya kufunga. Hadi Aussems alikuja kulalamika, akasema hii timu nzuri lakini cheza mpira wa kihuni, ndio mifumo ile, yani wanabana kabisa zile nani, wanafanya zonal marking.
Wewe kocha wao mwenyewe unamjua. Kocha wao mwenyewe unamjua.
Namjua Adolf Richard anajua jinsi, yes, anajua jinsi ya kujipanga.
Yeye mwenyewe mtoto wa mjini yule. Unajua uhuni neno la moja kwa moja sana. Nasema unacheza kimjini.
Kalitumia Aussems, mimi nimemnukuu. Kwa hiyo anajua ukicheza na timu kubwa ambayo yeye anakubali kabisa anaenda kuwa second best uwanjani. Kila mara anasema kuna mifumo mingi ya kucheza. Bahati mbaya sana watu bado tunawaza labda Samba, labda tikitaka Barcelona. Ile ni miongoni mwa mifumo katika soka. Kuna mifumo ambayo unataka matokeo, una grind results, haijalishi unaposesi vipi. Sasa unaenda kucheza uwanja ambao kwa mfano ni Samora. Huwezi ukauburuza mpira hivi kama pichi ya Taifa. Unacheza na timu ya Prisons ambayo yenyewe inacheza ile modern football ya kutaka results, sio kukufurahisha wewe wakati mwingine. Matokeo yake, nazungumzia tu mechi ya wanacheza na Simba maana ni kipimo kizuri. Dakika 90 Simba amepiga shuti 3 kulenga goli. Yanga jana amepiga shuti 6. Yanga jana amepiga shuti 6 nyingine off target. Lakini mechi ya jana mbali tu na kwa kibabe kama alivyosema mtangulizi mwenzangu hapa, sababu timu zote zilicheza foul 21 21. Kwa hiyo you can imagine foul 42 katika dakika 90. Ndani yake kuna kadi 5 za njano kwa Prisons, kadi 2 kwa Yanga, lakini moja ya kupoteza muda Metacha Mnata kuelekea mwishoni mwa mechi, kwa sababu anaona kabisa hapa piga au inabidi tufanye tunachoweza tushinde. Na maana naye alikuwa anafanya uhuni, lakini anaruhusiwa provided kwamba ukiuki misingi ya soka. Mechi ilikuwa ngumu.
Sawa, nashukuru sana kwa maelezo yako hayo. Tupitie mjadala mwingine kwa haraka haraka. Unajua leo baadaye tuna mahojiano maalum na rais wa TFF Wallace Karia hapa. Bodi ya ligi iliuhamishia mchezo huo kutoka uwanja wa Sokoine hadi uwanja wa Samora jana, sababu tu kuna tamasha la muziki lilifanyika pale, watu wakatimba kweli kweli pale, na hali ya hewa ya mvua mvua nini, pakawa hapawezi tena kutumika kwa ajili ya mechi ya ligi. Na tamasha la muziki lilifanyika siku moja kabla ya mechi nadhani.
Yeah.
Nasi hili unalizungumziaje? Tamasha la muziki linafanyika kwenye uwanja, uwanja sio wa TFF, uwanja sio wa timu mwenyeji, uwanja ni umekodishwa tu. Hivyo wewe mtazamo wako hasa ukoje hapa?
Ni bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana kwa maana kwamba wasimamizi wa uwanja walitakiwa kujua hizi pitch ni kwa ajili ya football hasa, na hii trend imekuwa ikitokea mara nyingi. Matamasha haya yamefanyika kwenye viwanja ambavyo vinatakiwa kuchezwa mpira. Matokeo yake vile viwanja unavitimba, unaharibu ile smoothness yake, viwanja vinakuwa vina matuta. Ili sijui tufanyeje kwa Tanzania ili watu waweze kuelewa viwanja vya football vibaki kwa ajili ya football na matamasha yatafutiwe maeneo yake, tusiviharibu hivi viwanja. Ni unfortunate kwa sababu owners wa viwanja siwezi kuwalaumu moja kwa moja, na naweza kulaumu management ya uwanja. Walitakiwa waelewe umuhimu wa kutunza pitches zao.
Sawa sawa. Hapo kuna hoja moja ambayo ameitoa na Songelia Kilinga inaingia akilini. Kweli uwanja si mali ya TFF, si wa Tanzania Prisons, lakini ukiangalia hata huo mwenye uwanja aliujenga kwa ajili ya kuchezea mpira. Kwa hivyo uharibifu wa pitch ni gharama kubwa kuja tena kuitengeneza pitch irudi katika ubora wake. Kuna ujumbe gani unaopata Amiri hapo?
Kwanza nataka nikwambia kitu kimoja Bin Zuberi, viwanja hivi vina pamoja na mambo mengine, lengo lake kubwa ni biashara, viko kibiashara. Na ambalo mimi naliona ni kwamba namna ya kuvihudumia, kwamba vinahudumiwaje. Sijui tujifunze kwa mfano
Na hata hiyo biashara ina taratibu zake. Samahani kidogo Amiri. Hata biashara ina taratibu zake. Kama ni biashara, yule bwana hakutengeneza eneo la kwenda kuuzia mifugo pale. Hakutengeneza eneo la kwenda kufanyikia tamasha, ndio maana akaweka majani. Kama tamasha la mziki tu CCM wasingeweka pitch. Kama kuna pitch, kuna magoli, kuna line zile zimewekwa kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo tunazungumzia matumizi ya uwanja na utaratibu.
mimi nakubaliana na hiyo hoja yako pamoja na nasi, lakini nasema kwanza lengo kuu iko kibiashara. Sawa, kwa maana kwamba na mnapokuwa kwa mfano sasa watu pengine labda walikuwa ambacho wamekiona wao Kwenye mpira kwa mfano kwamba bana mnakuja watu wa kwenye mpira kwamba bana baada ya mechi mnahesabiana asilimia, lakini huyu kaja bana, mimi nakuja na tamasha langu kiasi kadhaa, tupe pesa.
Hatukatai hata sisi.
Labda walilifikiria hilo kwa njia moja au nyingine, lakini sasa jukumu kubwa ambao mimi kwangu naliona pengine wanatakiwa sasa wamiliki namna gani ya kuvihudumia hivi viwanja, alafu pia waangalie muda ambao baina ya mechi moja na mechi nyingine. Kwa mfano Mamudu, sio Tanzania tu kwamba viwanja vya mpira ndio vinafanyika matamasha. Uzoefu uko hata nje huko inawezekana nani matamasha yanafanyika. Sio kweli kwamba labda Tanzania kwa matamasha yanafanyika muziki wa Injili, matamasha mbalimbali yanafanyika, lakini namna gani sasa
Si hata juzi Fiesta ilifanyika uwanja wa Uhuru.
namna gani sasa hao wenye hivyo viwanja wahakikishe kwamba waangalie na mazingira pia, kwa sababu wakati mwingine kama unavyosema huo uwanja huo wa Mbeya City, kabla hilo tamasha uwanja wenyewe ukoje? Yaani kabla hata tamasha kwamba uwanja ukoje. Sasa leo pia linafanyika na tamasha, inakuwaje? Sababu kabla ya tamasha tayari uwanja ni mbovu. Sasa baadaye unakuja, ngoja nimalizie kwamba baadaye unakuja sasa unamalizikia ni kwamba kabla ya tamasha hali ya uwanja sio mzuri, baada ya tamasha ndio inazidi kuwa mbaya zaidi.
Tumsikilize.
Kwa hiyo wakati mwingine waangalie hata haya matamasha wanapokubali kuingia makubaliano na watu wengine kwamba waangalie muda ambao utafanyika shughuli yako na kabla ya shughuli ya mpira wa miguu, pengine masuala kama yanaweza wakati fulani.
Yaani swala linakuja hivi Amiri, hakuna la kupinga. Yaani tamasha kama ni tamasha la muziki, sawa, lisingeruhusu watu wakaingia kwenye pitch, kwa sababu hata Iringa walifanya tamasha la mwanamuziki mwingine Alikiba, watu hawakuruhusiwa kuingia kwenye pitch.
Sawa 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 sawa,
Tuna majukwaa pale, tuna eneo la unaweza ukafungwa jukwaa lako nje ya uwanja, ukaweka watu kuzuia, ikafungwa hata kamba, hata vizuizi vyovyote kwa gharama zozote kuilinda ile pitch.
sahihi. Pichi
Nafikiri si vibaya, ni uwanja wao, ni matumizi ya biashara. Lakini tamasha la muziki ni mara moja tu kwa baada ya muda mrefu. Mpira unachezwa all season.
ni sahihi. Kwa hiyo sasa wakati mwingine wajifunze kutoka katika maeneo mengine,
Ramadhani Mbwaduke, tusikie nawe mtazamo wako juu ya hili.
Mimi naona kama kuna mambo kama matatu. Kwanza tukubaliane ukweli japo mchungu, hivi viwanja vina multiple use, wala sio soka peke yake kama alivyotoka kusema Amiri. Tamasha sijui nini vyote vyote humo humo, isipokuwa la pili management. Kwa mfano, ingekuwa kuna ushirikiano kati ya pande zote mbili, watengeneza ratiba na wamiliki, maana yake ingekuwa inaonekana kabisa, kwa sababu hivi viwanja unatakiwa ufanye booking kama ilivyo kumbi tu za Subiri kidogo, sijamaliza.
Ratiba, ngoja na mimi kabla hujazungumza nikusaidie.
Subiri kidogo.
Ratiba ya ligi kuu inabadilika. Kumbuka mechi ambazo zinachezwa ni za viporo.
Nilikuwa namalizia. Umeona? Wakishirikiana maana yake walikuwa na uwezo hata kuitwist ile kupunguza madhara. Maana kwamba ingeanza mechi alafu ilo tamasha. Ndio ninachokisema, simple tu, ni swala la management. Yaani kwa mfano ingekuwa hivyo lazima lifanyike pale pale kwa sababu inategemea na idadi ya watu walioingia uwanjani. Pengine wazuilike kuingia pale. Sawa. Lakini swala dogo tu la kujua nani atangulia.
Platinum kishapanga ziara yake, Jumanne nitakuwa hapa, Alhamisi nitakuwa hapa.
Inabidi uvumilie shehe wangu, nitoe mawazo yangu.
Sawa sawa, nashukuru sana. Naona mjadala huu tuseme tu
Lakini la mwisho muhimu, waambie watu wa soka pia kuepukana na hizi kero zote. Ndio maana kuna mambo ya club license. Wakishirikiana unapata uwanja ambao hauna kero kero, ni soka tu.
Ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja. KMC inawakaribisha Simba pale uwanja wa Uhuru. Nas ni Simba, I mean ni KMC na Simba.
Yeah, ni KMC na Simba, na ninavyoiona ni itakuwa ni high scoring game, kwa maana kwamba kutakuwa na mchezo wa magoli mengi. Simba umekuja na philosophy tofauti, kocha Sven amekuja na philosophy ya kugusa, lakini unaona wakiwa na speed ni tofauti na
Wanaogusa tu. Wanasogea. I say, nimeuona mpira wa Simba amazing, hiyo tarehe 4 watu wajiandae.
wakiwa na speed tofauti na kidogo walivyokuwa chini ya Aussems, na unaona kabisa wako direct kwenda kufunga magoli. Kwa hiyo ni mechi ambayo KMC inabidi waje naona wakija wakijidefend zaidi kuliko kwenda kushambulia. Watakuwa wakija nadhani wanafanya ile counter attack.
Binafsi mimi nina shauku ya kutaka kuona mechi ya leo kwa sababu nilichokiona kwenye mechi na Lipuli na account kama moja ya timu bora sana hapa nchini Amiri, washindi wa pili wa Azam Federation Cup. Kwa hivyo baada ya kuona wakichezewa mpira, wakinyanyaswa, wakikimbizwa, Simba anacheza mpira mzuri, najiuliza waliamka vibaya siku hiyo ama sasa ndo Simba imekuja na makali mapya. Kwa hiyo nina shauku sana ya kwenda kutaka kuona mchezo wa leo ili je, Simba watarudia walichokifanya dhidi ya Lipuli ama Lipuli waliamka vibaya ama siku Simba walikuwa vizuri zaidi. Natishwa Amiri, natishwa na mpira wa Simba chini ya kocha Van den Broek, Van den Broek
Venja Broko.
Danger.
Venja wanatamka Venja.
unaniogopesha, unaniogopesha mpira wa Simba, kocha Van den Broek na Matola, ule mpira mimi naogopa Amiri. Wewe unasemaje?
na unaogopa pia na Namna wanavyocheza au matokeo ya KMC sasa hivi nao pia nakuogopesha zaidi, kwa sababu imekuwa iko nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi, imekuwa haipati matokeo, na mechi yao ya mwisho juzi hapo wamefungwa na Polisi Tanzania.
Ndio.
Kabla ya hapo walikatalia Yanga.
Lakini kwenye nilikuwa nakuja huko, lakini kwenye mpira huko hivyo, na kizuri zaidi ni kwamba KMC na wachezaji ambao wana sio mara ya kwanza kucheza na Simba, lakini pia na watu ambao
Sio Simba hii, lakini sio Simba hii.
wana uzoefu, sio Simba hii, lakini iko Simba ambayo iliwahi kufanya vizuri zaidi kuliko Simba hii.
Sio Simba hii.
Wamewahi kucheza Simba ambayo ilikuwa
Simba hii ina mechi mbili tu. Huwezi kusema imefanya ina mechi mbili, huwezi kuicount yani ndio inaanza.
Ina mechi
nasema
Simba hii ndio tuende nayo sasa.
mbili lakini
ni Simba nzuri ambayo pia kwenye michuano ya kimataifa ilitoka mapema. Sasa iko Simba nyingine ya nyuma huko ilifanya vizuri zaidi.
Hiyo ilitoka mapema ndio Simba ile. Hii Simba mpya inagusa alafu kama hivi yani wanakwenda maki hata Barcelona wenyewe unajua sahau kuhusu quality za wachezaji, lakini aina ya mpira.
Ya Ocean. Sawa. Kwa hiyo ni mechi nzuri.
Yaani ule mpira wa Simba ule hata wa Barcelona unajua uingii pale. Forget about the quality ya players. Bado ukizungumzia quality players ni Barcelona wana quality ya wachezaji wazuri lakini aina ule mpira watu wanagusa wanaenda. Yaani ni huwezi kuona kwamba ni mwalimu ambaye hata Barcelona anamhitaji.
Hizi zingine zinaitwa kufuru. Sasa unajua unaweza kuzungumza Zuberi wakati mwingine zikaonekana kama kwa baadhi ya watu kwa wakafikiri kama ni kufuru, lakini ni kweli timu iko vizuri. Timu iko vizuri na kwa kweli inahitaji kuwa na moyo mgumu kuweza kuipinga. Ni timu ambayo iko vizuri, imeandaliwa vizuri nje ya uwanja, ndani ya uwanja, na mwalimu mzuri na wachezaji mzuri kwenye kila idara. Kwa hiyo Simba imekamilika. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mpira wa miguu huwa hauwezi kutoka na nia moja kwa moja kwamba bana, kwa sababu timu yetu ni nzuri basi tunaweza kupata ushindi wa kirahisi. Wanakutana na KMC ambayo iko katika hali ngumu na inajijua KMC kwamba kama ligi saizi inasimama, wao ni miongoni mwa timu ambazo zimeshuka daraja.
nashuka daraja.
Kwa hiyo mojawapo ya eneo la kujinasua kutoka mkiani na maana ni mechi yao ya leo. Hivyo naamini kwenye timu watu ambao wachezaji waandamizi, wenye ushawishi ambao wanaweza wakaweka vizuri wachezaji wao, kuambia namna gani waamini wacheze leo ili waweze angalau kupata point kama walivyoiduaza Yanga. Sina shaka pia pengine hata leo wanaweza wakapata matokeo. Na hicho kimojawapo, kwa mfano kama jana wale Prisons, unaweza mkaingia mkiwa mnaamini kwamba wana hii ni timu ya kawaida, kwamba mnaheshimu kwamba hii ni timu ya kawaida tunaweza tukapata matokeo, mkaingia mkajitahidi mkapata matokeo. Kwa kitu kama hicho.
Na nasikia hiyo Mboko Kaponda hilo anasema wanataka asiguse mpira mpaka tarehe 4. Nani Mbwaduke?
Yes.
Simba wanakuwa wageni wa KMC leo pale.
Na KMC.
Simba inatisha hivi ya moto moto.
Mimi kinachonitisha ni kwamba KMC ndio timu ambayo ya tatu kwa kufunga magoli machache kwenye ligi tangu ianze, kwa sababu yenye kufunga magoli machache kabisa ni Singida United. Tangu ligi ianze wana goli 5 tu walizoscore. Inayofuatia ni Mbeya City wana goli 6. Alafu zinazofuatia sasa ni KMC ni pamoja na wenzake wengine pamoja na Ruvu. Wana goli chache sana, ana goli 8 tangu ligi ianze. Lakini KMC ndio timu ya 4 kwa kuconcede magoli mengi. Inayoongoza ni Mbeya City wamekubali goli 19. Wanaofuatia Lipuli wamekubali goli 17 japo wa pili kwa kufunga magoli ana goli 19. Wanaofuatia Singida United 16. Wanaofuatia KMC goli 15. Wanaruhusu sana magoli, wanafunga magoli machache. Mechi 5 zilizopita mbali na sare ya 1-1 na Yanga, zilizofuatia zote wamepigwa goli 2 2 2, wamepigwa na Mbao, wamepigwa na Kagera Sugar, wamepigwa na Alliance, wamepigwa na Polisi. Wanacheza na Simba ambayo ina goli 23, imeruhusu goli 3 tu. Katika top scorers kwa mpaka sasa anaongoza Kagera na goli 9, anayefuatia Miraji ana 6 pamoja na Paul Nonga na kina Darwesh. Sasa hawa sasa ndo wanakutana sasa. Unasemaje hapo? Kwa hiyo lakini inarudi pale pale, soka ni soka. Hizi timu zina kawaida zikicheza na timu kubwa zinabadilika, zinakuwa kama sio zenyewe. Ndio hicho tu ambacho kinaweza kailinda KMC. Na kimsingi KMC inavyoshangaza, ukiangalia wachezaji mmoja mmoja unashangaa inakuwaje wako pale chini. Wewe unakuta kina Kaseja, unakuta kina Msuva, Ilamfia sijui bado anaumwa.
Yes.
Kina Mugiraneza sijui amekuja juzi juzi hapo. Unashangaa yani matokeo hayaendani kabisa. Pindi wakiamua wakacheza vile tunavyojua wale wachezaji as individuals, huenda tukaona matokeo ya kushangaza. Lakini Simba wako vizuri, mechi zao zilizopita wamepiga mtu 4, wamepiga mtu 4, wamepiga mtu 3.
Sawa. Na leo anakufa ngapi KMC?
Nimesema hao wachezaji wakicheza na Simba Yanga wanabadilika. Inaweza katoka sare vile vile kwangu mimi.
Sasa nasi nakupa nafasi maalum.
Naam.
Wewe tu uongee tufunge mjadala wetu. Katikati kumekuwa kuna malalamiko kuhusu marefa. Wanasema kuna penati zilikataliwa Mbeya, kuna penati zilitolewa Dar es Salaam.
Meza.
Yani kuna penalti zilitolewa kimakosa na kuna penalti zilikataliwa kimakosa. Nadhani ni hayo, yani ni makosa. We count labda ni makosa ya kawaida ya kibinadamu, lakini swali langu kwako, je, kulikuwa kuna hayo madai hayo wewe uliyaona kweli kwamba kuna penalti ilitolewa kimakosa na kuna penalti zilistahili kutolewa zikutolewa? Haraka, tuna dakika 2 nafikiri, dakika 1 na ushei.
Ni vigumu kuattack moja kwa moja, lakini kwenye ile mechi ya Yanga na Mbeya City nafikiri ile ya Sibomana ile ilikuwa ni questionable. Ile challenge haikuwa, it wasn't a fair, haikuwa challenge ambayo ni fair kidogo.
Na ni siku ambayo Lamine Moro alistahili kupewa kadi nyekundu.
Na ni siku ambayo Lamine Moro naye niliona alistahili kupewa red card, kwa maana ilikuwa ni challenge ambayo ni si ya kiwana michezo. Yeah.
Kulikuwa kuna dalili zozote siku ile pale kwamba refali alikuwa upande mmoja kwenye mechi ya Mbeya City na Yanga, yule mama yule?
Unaweza kusema ni human error kwa maana hakuwa unaona kwa namna hiyo hakuwa pande yoyote, kwa maana Yanga
Kosa lipi lilitangulia? Kosa la Lamine Moro ama faulo ya Sibomana?
Ilitangulia kosa la Lamine Moro, kwa maana ile faulu yake ilikuwa ni haikuwa nzuri.
Na wanasema pia kuna mazingira ya penalti pia yalitakiwa ya wapate Mbeya City na wenyewe kwenye mechi ile ile. Nasikia sijui nani Jafari sijui
Sikuiona clearly ile lakini
vizuri. Hapa Dar es Salaam wanasema kuna penalti ilitolewa ya ajabu kweli kweli.
hilo kwa kweli hilo siwezi kulisema kwa maana siku.
Amiri, kuna penalti ya ajabu kweli kweli ilitolewa hapa Dar es Salaam.
Hapana, Bin Zuberi, nafikiri ilikuwa penalty sahihi. Of course kwa jicho la kuangalia tu kwa maana ya lisilo la kawaida unaweza ukaona ni tukio ambalo sio penalty, lakini kitaalam na nimeona sehemu nyingi tu wameielezea ni penalty sahihi.
Kwa
Hata kocha wa ile timu.
laumu marefa kwa sasa hivi Ramadhani, kwa laumu marefa ni kutafuta pa.
Kwa nature ya mchezo hii ni part of the game. Hiyo kulaumiwa ni sehemu cha msingi tu. Yale matatizo ya msingi, kuna shirikisho la, kuna chama kile cha marefa afanyie kazi.
Nakushukuru sana Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo yako hayo.
Yeah, lakini part of the game.
Bila shaka hali kadhalika na Songila Kilinga ulikuwa na maelezo mazuri ya awali, na Amiri Mhano naye akaja akaliweka sawa hili. Kwa pamoja watatu kama nilivyowatambulisha hapo awali ndio wachambuzi wa Sports AM kila Jumamosi. Mimi ni Mahmud bin Zuberi na kipindi ni Sports AM. Kwa sasa hivi tutaondoka hapa kupisha mahojiano maalum ya Sports AM na rais mpya wa CECAFA Wallace Karia. Nikwambie tu na kesho tupo tena kuanzia muda ule ule. Kwa sasa sikiliza mahojiano hayo. Naam, wiki iliyopita ulifanyika uchaguzi wa Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA nchini Uganda, na Tanzania ikafanikiwa kutoa rais wa baraza hilo rais wa baraza hilo kwa mara ya pili ndani ya vipindi vitatu kufuatia awali Mtanzania mwingine Leodegar Chilla Tenga kuliongoza baraza hilo la Afrika Mashariki na Kati. Hali kadhalika mwishoni mwa wiki kulikuwa na mkutano mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF uliofanyika hapa mjini Dar es Salaam. Kujua mengi yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa baraza la uchaguzi wa CECAFA na mkutano mkuu wa TFF, tunaye hapa rais wa bodi zote hizo mbili za soka Wallace Karia kuzungumza naye masuala mbalimbali juu ya kwanza ushindi wake kule CECAFA na pia mkutano mkuu wa TFF umekuja na kipi kipya kuelekea kipindi kijacho cha mwaka. Ulikuwa ni mpango wako wa muda mrefu kuongoza CECAFA au ilikuja tu?
Baada ya kuchaguliwa mimi rais, nilikwenda Katuni kuhudhuria mkutano wa mwaka ambao ulifanyika kule. Wakati tushamaliza mkutano, tukapata, akanifuata mimi rais wa CECAFA wakati ule Dr. Mutasim. Akaniambia bwana, kuna mapengo, kuna nafasi ziko wazi kwenye ujumbe wa kamati ya utendaji wa CECAFA. Nilikuwa naomba wewe ugombee. In fact nilimuitikia kwamba nitaangalia itakapofika muda. Lakini baadaye alikwenda tena kwa Mzee Tenga, akamwambia, wakaja pamoja na Mzee Tenga. Mzee Tenga akaniambia, bwana, wenzako wakikuomba inabidi wasikilize, wanaona kuna kitu utawasaidia. Kwa hiyo ilivyofika mkutano wa Nairobi, niliomba nafasi ile na nilipata ya kuwa mjumbe wa Kamati ya utendaji kwenye kanseli ile ya baraza la CECAFA. Lakini muda mwingi nimekuwa sema kweli ni mtendaji, yani nilikuwa niko active kushinda wenzangu. Kwa nilikuwa niko active muda mwingi, na kutokana na mabadiliko ya katiba Mutasim kakaa miaka 4, Tenga alikaa miaka 8. Tenga ndo alimpisha Mutasim. Lakini kutokana na mabadiliko ya katiba, katiba inataka kwamba rais wa CECAFA lazima awe rais wa shirikisho. Yaani usipokuwa rais wa shirikisho, mkutano mkuu unapokuja kwenye uchaguzi huna sifa ya kuweza kugombea. Kwa hiyo Dr. Mutasim hakuweza kugombea. Kwa hiyo in fact aliniuliza siku moja kwamba bwana, mimi sinajua sigombea. Nikamwambia unaweza kugombea? Nikamwambia nitaangalia. Kwa hiyo baadaye wenzangu wakawa wananifuata, rais wa Burundi na rais wa Somalia pamoja na Wajibuti wakaniomba, na utaratibu unaomba endorsement. Ukishapata endorsement kwa wenzako, basi unaomba ile nafasi. Kwa hiyo
Sawa sawa. Unakwenda kufanya kazi na watu wa mataifa tofauti, tamaduni kadhalika, desturi, watu ambao ushafanya nao kazi kwa muda fulani, unaizungumziaje hiyo?
ni mazingira magumu kidogo, lakini pia sio magumu hivyo, kwa sababu mpira lugha yake ni moja, lakini na mazingira yake ni hayo. Kitu kikubwa tu, changamoto nilionayo ni kwamba CECAFA ndio shirikisho la kanda ambalo ni la siku nyingi zaidi, ni ndio waanzilishi wa masuala ya kikanda hawa. Lakini pia katika waanzilishi wa kikanda, wawili kati ya hao, Sudani na Ethiopia, ni waanzilishi wa CAF. Katika waanzilishi watano wa CAF, wawili wametoka CECAFA. Na tulikuwa tunaenda vizuri sana huko nyuma. Tulikuwa wakati huo Zambia, Malawi na Zimbabwe wako upande wetu. Lakini baada ya kwamba nchi za kusini kule nyingi zikawa zimeshapata uhuru, kwa hiyo Zambia, Malawi na Zimbabwe wakawa ni washawishi wa kuanzisha COSAFA. Lakini pia baada ya hapo tena zoni nyingine zikaanza, lakini bado zoni yetu ni zoni ambayo iko active, inafanya mashindano mengi. Nadhani wao na CECAFA, COSAFA ambao wanafanya mashindano mengi sana, na bado hata unakuta tuna timu zetu za CECAFA zinaalikwa kwenye COSAFA, lakini hata sisi pia tunazialika zile timu za wenzetu kutoka kwenye mashindano kwenye zoni ile. Kwa hiyo changamoto iliyoko, zoni yetu imekuwa chini kama unavyoona. Kwa hiyo kuna haja lazima kuinyanyua zoni yetu iwe tishio. Lakini pia nashukuru mfumo wa President Ahmad kwenye qualification sasa hivi ameanza kuzibadilisha zinakwenda kwa zoni. Ingawa wenzetu wa magharibi hawapendi sana hiyo na kaskazini, lakini sisi nadhani ndio fursa hiyo ya kwenda kwa zoni. Tukienda kwa zoni ina maana lazima tutakuwa na uwakilishi, lakini uwakilishi utakao kuwa nao sasa lazima tukashindane, sio tuende tushiriki tu. Ndio changamoto iliyoko, lakini hiyo changamoto hatutaweza kuifikia kama hatutakuwa na mipango mizuri na kuhakikisha kwamba tunacheza mashindano hasa yanayohusu vijana mengi zaidi, ili vijana wetu wawe mahiri na waweze kujipanga kwa ajili ya kushindana na wenzao wa kanda nyingine.
Umezungumzia kwa uchache baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili CECAFA ama ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni changamoto zipi nyingine zaidi ambazo unadhani ni kikwazo kwa maendeleo ya mpira katika ukanda wetu?
Changamoto zilizoko kwanza ni ratiba au kalenda. Kalenda imekuwa inaingiliana sana na kalenda za FIFA na CAF, kama kuta kuna mashindano mengine huwa tunayaacha. Lakini pia kalenda ile imeonekana kama vile haina tija kwa mashindano yetu. Imekuwa labda kucheza tu kwa mazoea, hatuchezi kwa kulenga kwamba yatunufaishe kitu fulani. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo, kuhakikisha kwamba angalau tunarekebisha kalenda yetu, mashindano yetu yaweze kuwa na tija. Lakini changamoto nyingine ni kutokuwa serious kwa wanachama na baadhi ya vilabu. Huwa vimekuwa vinadharau mashindano haya. Kwa Kwa hiyo angalau tunataka tuweke sheria au kanuni angalau kidogo ambayo itasababisha kwamba kila mtu lazima aheshimu mashindano hayo na aweze kushiriki ili aweze kupata tija. Lakini pia kwa jinsi ilivyo mfumo wa FIFA na CAF unataka angalau kila nchi iwe na idadi fulani ya mashindano ya mechi ambayo imeshacheza katika kategoria hizo za vijana, za kina mama au za timu kubwa. Kwa hiyo pia tunataka tutumie kanuni hiyo ili tuweze mashindano yaweze timu ziweze kushiriki zote, kwa sababu utakapokuwa umekosa vile vigezo wanapunguza katika zile hela ambazo wanakuletea. Kwa hiyo wale ambao hawatakuwa wanashiriki mashindano mengine watakuwa wanakosa nafasi hiyo. Kwa hiyo ni rahisi kushiriki mashindano ambayo tayari yanagharimiwa, wewe ni nauli yako ya kwenda, kuliko uanze kutayarisha mechi ya kirafiki au mechi nyingine ili uweze kupata vile vigezo. Kwa hiyo tutalifanya hilo, na ambaye hatakuwa anashiriki hayo hatutakuwa tunampa nafasi ya kumpa mechi za kirafiki ili aweze kukidhi hivyo vigezo.
Namna ipi unataka kuitumia katika kukabiliana na changamoto sugu za soka katika ukanda wetu? Miundo mbinu, hali duni ya kiuchumi, kuna wanachama aina ya Eritrea na Somalia, ni changamoto kubwa,
Sasa hivi sema kweli Eritrea na Somalia wako serious. Kama wana host, Eritrea wana host.
lakini hawawezi kuhosti mashindano yoyote ya CECAFA. Somalia
Somalia hawawezi kuhost kutokana na hali ya usalama.
ndiyo ni changamoto hizo.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini kwa nchi moja ambayo iko inashiriki mashindano sidhani kama ni tatizo. Eritrea wametayarisha under 15 na Djibouti watatayarisha under 16 mwakani. Kwa hiyo tutashiriki na Eritrea, nadhani unaona wako vizuri. Tatizo lao ni lile la wachezaji wao kukimbia. Sijui taarifa safari hatujapata malalamiko, lakini kwenye under 20 kabla ya kucheza mechi ya nusu finali na Kenya walipotea kambini watano Uganda.
Hakuna malalamiko. Uganda.
Kwa hiyo lakini hizo changamoto nyingine ni changamoto ya rasilimali fedha. Mashindano haya ya vijana na kina mama angalau yanapata ruzuku kutoka FIFA na CAF, lakini kwenye mashindano ya vilabu na mashindano ya Senior Challenge Cup ambayo ndio alama yetu sisi tulianza toka Gossage, bado yanasuasua. Tuna udhamini wa Azam tu.
Na mwaka huu tumeona mashindano kama yamezidi kwenda chini kihadhi pale Uganda, viwanja vilivyotumika na nini, na malalamiko yalikuwa mengi pia. Kama ulimsikia ule kocha wa Kenya Kimanzi alitoa malalamiko ambayo
Ni malalamiko ya msingi. Kwanza viwanja. Mimi katika uongozi wangu kabla mtu hatujampa kuwa mwenyeji wa mashindano lazima tukakague miundombinu. Uganda sasa hivi wana tatizo kubwa sana la viwanja. Wana kiwanja kimoja tu cha Nambole, kile kiwanja kingine cha Nakivubo wamekivunja. Sijui wanaweka kitu kingine mle. Unajua, ndio maana nasema ukisafiri ndio unajua katika nchi ambayo tuko vizuri kwa viwanja ni sisi. Tuna viwanja kila mkoa na viwanja ambavyo vina majukwaa mazuri nini. Changamoto tulionayo sisi ni sehemu ya kuchezea pichi, lakini pia na dressing rooms.
Pitch
Dressing rooms zetu kidogo za kizamani, hazina nafasi ya hewa vizuri zaidi, ndio umekuta kuna changamoto, utasema sijui kumepuliziwa dawa au nini, lakini hewa inakuwa nzito kwa sababu madirisha madogo, hamna ya condition, lakini na vyumba vidogo havikizi vile viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo sisi Tanzania.
vya hewa.
Hatuna shida kabisa ya viwanja. Ni sehemu ambayo tukitaka kuandaa mashindano tutaandaa moja kwa moja tu, lakini wenzetu lazima tuende tukafanye ukaguzi. Kile kiwanja tulichochezea sema kweli hakistahili kabisa, lakini pia na suala la kucheza mashindano haya kutokana na ukosefu wa bajeti, ndio unakuta timu inapumzika siku moja inacheza siku ya pili, ambayo pia unaweza kukuta haileti tija, labda itasababisha wachezaji watachoka, na timu ikicheza mechi ngumu zaidi ya ushindani, inapokuja mechi nyingine utakuta bado kwa ile siku moja waliopumzika utakuta bado wana uchovu. Lakini pia idadi ya wachezaji lazima tuende kama FIFA au CAF, idadi ya wachezaji wanaoruhusiwa kwenda kule tuwaongeze. Wachezaji wanaoruhusiwa kwenye CECAFA ilikuwa ni wachache zaidi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi hizo. Yale ya Kimanzi aliyoongea Tumeyachukua, kuna mengine ni ya msingi, ingawa kuna mengine ni ya kihuni. Yeye kama kocha hatakiwi kuongea vile, lakini swala la wachezaji, swala la muda wa mashindano, lakini pia tutaangalia ikiwezekana na mashindano yenyewe pia tuangalie mifumo mingine ya kuweza kuicheza ambayo inaweza ikatupunguzia gharama.
East and Central Club Championship Kagame ilikuwa michuano mikubwa sana hii na ushindano mkubwa na yenyewe kama imekuwa sasa ni michuano ya hiari hivi, timu inaweza ikashiriki au isishiriki. Tulishuhudia wakati fulani klabu ya Yanga iliwahi kupewa adhabu kali na CECAFA kwa kutoshiriki mashindano ama kujitoa kwenye mashindano, lakini mara hii timu zinaweza zikaamua tu. El Hilali, El Merreikh wamekuwa wenyewe hawana time kabisa na mashindano siku za karibuni. Hali kadhalika na vigogo hapa nchini, kama utashuhudia mara ya mwisho walijitoa. Imekuwa hivyo, ili nalo utalikabili vipi?
Kwanza mashindano yanabadilika mfumo. Nadhani tulikuwa na kikao na viongozi wa FIFA na CAF, yamebadilika mfumo kwa klabu bingwa ya Afrika na mashindano ya Afrika yatakuwa yanaanzia kwenye zone. Kwa hiyo nadhani huo ukimbiaji sasa hautakuwepo. Lakini
Ala, kwamba sasa hivi klabu bingwa za Afrika hizi
kuna mfumo unatengenezwa, sijui utakuja ni msimu unaokuja au baada ya misimu mingine, lakini kuna study inafanyika kuweza kubadilisha, ikiwezekana tuwe na ligi moja kubwa sana Afrika nzima, lakini kupatikana kwake itabidi itoke kwenye zone.
Afrika nzima. Ala, kwa tunaanza Kagame huku, bingwa Kagame ndio anakwenda kwenye
Au inaweza ikawa ni kota kwamba ukanda wa CECAFA utoe timu 4.
Afrika Mashariki. Ndio.
Sasa zikienda kule ndo zinaweza kwenda kwenye ile Champions League ya timu labda 20. In fact wana plan kama timu 20.
Ndio.
Na hizo ni zetu sisi ziko 6.
Ahmad huyo.
Ahmad na Infantino wanataka kuliangalia hilo, lakini pia ili tuweze kupata TV rights zile ambazo zina hela nyingi, angalau vilabu viweze kupata, lakini pia na mashirikisho haya ya zoni yaweze kupata. Kwa hiyo hapo itakuwa sio ujanja. Lakini pia kwa mfano sisi kwenda kule Rwanda kwenye Kagame mwaka huu, alikuwa anastahili kwenda ni Simba na nani hii na Azam. Kwa hiyo kama Simba yeye alikataa, ilikuwa yeye ndio bingwa, kwa hiyo itakuwa astahili aende kule.
Alijitoa.
Lakini sasa mliona kuna timu inaitwa Green Eagle ilitoka Malawi, ilikuja ilishiriki mpaka hatua za mwisho. Kulikuwa na timu Mazembe wako kule na wale ambao walikuwa serious na yale mashindano yaliwasaidia, wamekwenda mbali kwenye mashindano ya Afrika. Sasa sisi na mtazamo wetu tutajitahidi tuongee na vilabu vyetu viweze kuangalia mtazamo, lakini kutokana na mfumo wa mashindano unavyobadilika lazima watashiriki.
Watashiriki. Naam, Nicholas Musonye ndiye alama ya CECAFA kwa muda sasa. Nini mtazamo wako juu ya huyu bwana?
Kwanza mimi nampongeza Musonye, amekaa zaidi ya miaka 20 kama katibu mkuu, na katibu mkuu pale sema kweli alikuwa na initiative kubwa tu. Mashindano saa nyingine alikuta kama sio jitihada zake yasingekuwa yanafanyika au singekuwa tumekuta mpaka sasa. Ingawa pia ukikaa sana watu wanakuzoea, watu hawawezi kuthamini mchango wako na watu wanamchoka, lakini mfumo unaokuja tunapata katibu wetu mwingine mpya.
Na kukuchoka pia. Nani huyo?
Sasa bado, lakini bado kutokana na katiba yetu bado lazima atoke Kenya.
Nafasi mpya ya Musonye.
Musonye hana nafasi tena. Musonye tunasubiri akabidhi ofisi kwa katibu atakayekuja. Na kutokana na katiba sisi tunapendekeza majina matatu, tunapeleka CAF. Rais wa CAF ndo anayependekeza nani awe katibu mkuu.
Ametumikia CECAFA kwa muda mrefu sana huyu mtu, tena kwenye vipindi tofauti na zaidi kipindi kigumu, mnamwachaje?
Tunaanzisha tunzo ambayo ya walioihudumia CECAFA kwa muda mrefu lakini kwa mafanikio. Kwa hiyo yeye nadhani atakuwa mmojawapo, lakini pia kuna wengine wengi na wengine washatangulia mbele za haki. Kwa mfano kama kuna rais wetu alikuwa wa shirikisho la CECAFA Tesfaye yule ambaye ana historia ya kuwa rais wa shirikisho la Ethiopia, lakini baada ya Ethiopia na Eritrea kugawana amekuwa tena rais wa Eritrea mpaka alipojiuzulu na amefariki mwaka jana.
Mungu ampumzishe kwa amani. Turudi sasa nyumbani. Juzi mlikuwa mna mkutano mkuu pale BOT Hall wa TFF. Mambo yapi makubwa mliokubaliana kuelekea kwenye kipindi kijacho cha mwaka?
Kwanza huu ulikuwa ni mkutano wa kihistoria kwa sababu ulikuwa na mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Mabadiliko ya katiba, na unajua kabisa sasa hivi kuna reform nyingi zinafanyika. Reform imefanyika FIFA kule, lakini pia reform sasa hivi inafanyika CAF, ingawa haijafikia mwisho, lakini na sisi tulianza toka mwaka 2014, ingawa kulikuwa na vikwazo vya mabadiliko ya katiba haya ya kupunguza saizi ya wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pia kupunguza wajumbe saizi ya kamati ya utendaji. Kwa hiyo ilikuwa ni mkutano wa kihistoria, na mkutano ulikuwa na hisia na mitazamo tofauti, kwa sababu mara ya mwisho 2015 tulijaribu kufanya mabadiliko haya, mabadiliko haya hayakupitishwa. Lakini nadhani approach ya wakati ule ilikuwa sio nzuri, hatukuweza kutoa elimu vizuri na kuwaelimisha wajumbe mafanikio ya mabadiliko hayo. Sana sana wajumbe waliamua kubadili tu nafasi, kila mmoja anagombea zile nafasi ambazo zitakuwa kwenye nani, ambazo zikaleta tabu, lakini mkutano mkuu haukupitisha. Na haukupitisha kwa sababu karibu nusu ya wajumbe wote lazima waondoke. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wajumbe, wamenielewa na wamepitisha, ingawa ni mabadiliko ambayo yatawaathiri wengine, lakini nawapongeza kwamba wameupenda mpira zaidi kuliko nafsi zao, na jambo walilolifanya juzi la kihistoria litakuja litazaa matunda, kuna siku wote watafurahi.
Sawa sawa. Moja kati ya mambo ambayo yaliibuka kama mijadala mikubwa baada ya mkutano mkuu ni ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa hapa Dar es Salaam.
Kwanza niseme kwamba tuna project ambazo zilipitishwa na FIFA nyuma huko, ambao kama mlisikia zamani kulikuwa na kiwanja kijengwe Tanga, lakini tulivyoingia uongozi wangu sisi tuliamua kubadilisha kwamba itakuwa sio uwanja, ni technical center. Technical center maana yake itakuwa kuna kiwanja kimoja kikubwa, lakini kutakuwa na viwanja vingine vitatu na kutakuwa na hosteli, madarasa, nini na vitu mbalimbali kama kituo cha mafunzo. Lakini pia kuna kituo kingine tena tunakuwa nacho Kigamboni. Kwa hiyo hiyo tulishapitisha na sasa hivi tuko kwenye design. Lakini juzi nilivyokuwa Zurich tena, baada ya kukutana na Infantino na Ahmad, Infantino akanieleza nia hiyo ya kutujengea kiwanja na atajenga kwenye nchi nyingi za Afrika tu kiwanja kimoja kizuri ambacho ni cha mpira. Na baada ya sisi kukaa kujadiliana na wenzangu,
Samahani kidogo, Infantino kuna wakati alikuja hapa akatoa ahadi ya kujenga viwanja 9, unakumbuka?
hakutoa ahadi ya kujenga viwanja 9.
Bali aha, sawa sawa.
Aliombwa na serikali yetu kujengwa viwanja, na alisema kwamba tutaangalia kwenye hela ambazo tunaletewa sisi, tuangalie kama tunaweza tukafanya nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na mpango wa kuviboresha. In fact sisi tuna viwanja Tanzania, tuna viwanja kama nilivyozungumza mwanzoni.
Ndio.
Tatizo letu ni pichi na dressing rooms, labda na taa kuweza kucheza usiku, lakini tuna viwanja kila mkoa vyenye majukwaa ambapo wenzetu hawana.
Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo ule mradi wa Kigamboni na Tanga upo kama kawaida na utaanza mwakani.
Ndio, ndio.
Lakini hiki ni kiwanja kingine ambacho kitakuwa kwa ajili ya mpira tu, hakutakuwa na sehemu ya kukimbilia au mchezo mwingine wowote.
Wa kiwango kipi hicho kiwanja?
Kiwango kizuri tu ambao unaweza kushinda.
Kama au kuliko National Stadium yetu?
Sasa National Stadium yetu ni kubwa sana, ina mpaka sehemu ya kukimbilia. Hiyo haitakuwa na sehemu ya kukimbilia. Itakuwa mfano kama viwanja vya Uingereza au kama Mkwakwani au kama ilivyokuwa Karume zamani au Nyamagana. Umenielewa? Sasa kile sisi tumefikiria kwamba kijengwe Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Huwezi kwenda kujenga kiwanja kama hicho mkoani, kwa sababu mkoani tayari viko viwanja, tunachotakiwa sisi tuvirekebishe, Viwe katika hadhi. Lakini pia tuchukue mfano, tuna kiwanja ambacho kilijengwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kule Gombani Pemba, na FIFA ilipeleka pia fandi kwa ajili ya kurekebisha kile kiwanja, kiko kama white elephant.
Gombani.
Kwa hiyo hatuwezi kupeleka. Kwa hiyo tukafikiria kwa nini tusiwe na kiwanja kingine Dar es Salaam? Kwa maana gani? Aidha tayari sisi Temeke tuna viwanja Uhuru, Taifa, tuna Chamazi, kuna kiwanja pia cha Bandari kinarekebishwa, lakini kuna kiwanja kingine kinajengwa na manispaa ya Temeke, sijui kama mnafahamu. Buza kule Makangarawe. Inabidi mpite kule mkaone majukwaa.
Vyote hivyo ni viwanja vidogo vidogo.
Ni viwanja vidogo, lakini kutokana na viwanja, kwa mfano kama uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Chamazi ni viwanja ambavyo vimeshapitishwa kwa ajili ya mashindano, na nahisi hata kiwanja cha Makangarawe pia kinaweza kikawa approved kwa ajili ya mashindano kwa sababu ya ujenzi. Lakini KMC wanajenga na hawa JKT wanajenga, ambavyo tunavisimamia kuwaelekeza ili angalau tuweze kufanya mashindano. Lakini pia tumeona kwamba ni vizuri tukajenga kiwanja kingine cha standard nyingine ili angalau tuwe na viwanja hata vitatu vikubwa, Uhuru, Taifa na hicho kitakachojengwa cha TFF. Na hicho kitakachojengwa cha TFF hapo hapo tutajenga, itakuwa ndio makao makuu, lakini pia tutakuwa na sehemu kama technical center. Tukijenga Dar es Salaam kwa sababu gani? Hosting ya mashindano, tunaweza tukaomba hata chani. Tukaomba hata chani. Kwa hiyo tukisema kwamba tuna kiwanja Uhuru, tuna kiwanja cha Taifa na hicho cha TFF, labda hata na kiwanja cha Amani. Kwa hiyo eneo hili tunaweza tukatayarisha hata mashindano ya chani au AFCON, kwa sababu wao wanahitaji viwanja vinne, lakini wanasema kwenye miji tofauti. Lakini kwa hapa tayari Temeke tunavyo viwanja viwili vile. Kwa hiyo hiki tunachotaka aidha tukijenge Ilala au Kinondoni. Lakini pia kama itashindikana tunaweza tukasogea zaidi Kibaha au kwenda Bagamoyo ili iwe karibu, kwa sababu modalities za yale mashindano gharama zake kubwa ni kuwahudumia wale wasimamizi na kumove kwenda kwenye mashindano kwa siku ya mchezo. Kwa hiyo utakapopeleka Morogoro, ina maana mtu huyo itabidi apakie ndege aende Morogoro, au aende Dodoma, ambacho itakuwa ni mbali, itakuwa gharama ni kubwa sana, hatuiwezi. Lakini
Na kwa mpango wenu project hii itaanza lini?
sasa hivi tunataka tuzungumze na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam au halmashauri hizo ambao watatupatia, tukishapata tushakuwa na hati yake ile, basi sisi FIFA tutawapelekea. Kwa hiyo tuwe sisi kipaumbele kwa ajili ya hiyo project. Lakini zile mbili zinaanza mwakani. Sasa hivi tuko kwenye designing, tusha design, tushapata mtu wa kudesign, tutakaa naye tumpe concept, halafu tupeleke FIFA kwa ajili ya hizo project. Kwa hiyo kiwanja cha Tanga kule kipo, Kigamboni kipo, hii ni nyingine mpya kutokana na mahusiano tulionayo na jinsi gani watu wanavyoona kwamba tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunasimamia mpira katika njia inayostahili.
Tayari pia kuna ahadi ya serikali kuwajengea uwanja Dodoma pale kwa msaada wa serikali ya Morocco.
Dodoma. Sawa.
Mnafuatilia?
Sasa ile iko kwenye wizara.
Ndio.
Iko kwenye wizara, lakini sisi tuna jambo tunalolifanya, tumekuwa na mazungumzo na CCM na tushapeleka tayari draft ya MOU wanaipitia. Ikiwezekana sisi tusimamie zile pitch za viwanja vyote vya CCM na dressing room ili viwe katika hali nzuri, kwa sababu uwanja ule wa Jamhuri Dodoma pia na huo uwanja mpya ukisha, kwa hiyo tunaweza tukafanya mashindano pia Dodoma pale. Lakini pia
Hata kwenu Karume pia na kwenyewe, hata Karume pale pitch na yenyewe imeshakuwa.
Karume tayari nayo tuko kwenye mpango, na ile ya Karume ina mpango wake ambao pia tunataka tuwasaidie na wenzetu wa Zanzibar ZFF wapate eneo kama Karume kule Zanzibar. Kwa hiyo hiyo, kwa sababu hatujafika bado, hatujasainiana bado na huyo mtu ambaye hao wenzetu ambao ni wadau wetu, tusilizungumze sana, lakini Karume soon na tutakuja kuwaeleza.
Kwa ujumla, baada ya miaka miwili na ushei ya kuwa ofisini pale uwanja wa Karume, mambo yapi makubwa wewe unasikia raha sema mimi Wallace Karia nimeifanyia nchi yangu haya katika mpira?
Mimi kwanza ninachosema nafurahi kwamba nimewashirikisha wadau wote kwenye huu mpira. Tumecheza mashindano mengi sana, hatujaskipu shindano lolote, lakini hata humu ndani tumekuwa na mashindano Ya kuanzia vijana. Tumeanza wilayani under 17 na under 15. Yakaja yakachezwa kitaifa kwa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Lakini hapo hapo tena tunaanzisha ligi ya under 17 kwa timu za daraja la Premier League, daraja la kwanza na daraja la pili, ambayo Dar es Salaam sasa hivi imeshaanza inaendelea. Lakini Januari tunaanza mikoa mingine huko. Baadaye tutapata timu 8, tutaziweka pamoja tupate bingwa under 17. Lakini bado tunacheza under 20 na tumeboresha zaidi under 20. Ile ambayo ilikuwa inachezwa zamani tumeibadilisha. Mwaka jana tumecheza katika mfumo ambao mmeuona ulikuwa ni mzuri. Lakini pia tumepata mafanikio mengi tu kwa ligi ya kina mama tumeiboresha. Kuna ligi ya Premier League na ligi ya daraja la kwanza na mnaiona inakuwa na ushindani mkubwa. Lakini tumeweza kupata katika miaka miwili hii tumeweza kupata mataji 8 ambayo haijawahi kutokea, ni historia. Lakini pia tumeweza kuqualify kwenda AFCON baada ya miaka 39, lakini pia baada ya miaka 10 tumequalify CHAN. Lakini pia kwa muda wa miaka mingi tumeingia group stage
Confederation na ligi ya mabingwa Afrika.
za World Cup. Tumeingia sisi. Lakini pia tumepata nafasi ya timu 4 kwa Tanzania kwenye vilabu bingwa na pamoja na Federation, ambao na mwaka huu nadhani pia tunaendelea na status hiyo kwa sababu hamna ambaye kashafikia zile pointi zetu.
Michuano ya Afrika.
Na jambo kubwa tumesimamisha utawala wa sheria kwamba kamati ziko huru zinafanya zenyewe maamuzi, siziingilii. Lakini pia tumesimamia rasilimali fedha. Sisi kila senti 5 tunaipata tunaielekeza, lakini 50% ya rasilimali ambayo tumeipata tumeipeleka sisi kwa soka la vijana ambao ndio muhimili mkubwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo ingawa kuna vitu vingine changamoto hizo, kwa mfano kama CECAFA Senior hatujaweza kufanya vizuri katika muda wote tuliokuwepo, lakini hayo ni mambo mengine ambayo kwenye mpira lazima usitegemee wewe utashinda tu. Hata Brazil toka amechukua kombe la dunia mpaka leo hajalichukua tena muda mrefu. Ujerumani wapi inatokea hiyo, kwa sababu na wengine nao wanajipanga, lakini kitu kikubwa ni ile kushiriki na kwenda kufanya vizuri. Lakini pia hizi changamoto ambazo tunakutana nazo lazima tuzifanyie kazi. Tuzifanyie kazi. Na mimi nishukuru tu kwamba wadau wananisapoti, wadau tunao Azam, tunao Vodacom, tunao KCB, lakini tunafanya kazi bega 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 kwa karibu sana na serikali. Tunafanya kazi na serikali, tunashirikiana nao, tunawaeleza mipango yetu na wasapoti kwa karibu sana. Lakini pia nimshukuru Rais Magufuli, ile AFCON ambayo imefanyika hapa ilikuwa ni serikali ya Mheshimiwa Rais Kikwete ndio ilitoa garanti, lakini aliheshimu ile garanti na tukaja tukaendelea. Alitoa bilioni 1.7 kwa ajili ya miundombinu. Naona nyasi uwanja wa Uhuru zimebadilishwa na vitu vingine, lakini pia barabara ya kwenda Chamazi ilitengenezwa kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Lakini pia alitoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya operation kwa ajili ya mashindano ya AFCON yale. Lakini pia tumefanya mashindano ya AFCON kwa mara ya kwanza, na tukishafanya mashindano ya vijana tukifanikiwa, tunaweza tukaja tukaomba tena labda under 20 au hata tukaomba chani baadaye, lakini hatutaweza kuomba hivyo bila kuwa na miundombinu. Ndio maana tumetaka kujenga hata kiwanja Dar es Salaam, na lakini pia tumeamua kujenga kile kiwanja Dar es Salaam kwa ajili ya hali halisi iliyoko Dar es Salaam kwamba
Sawa, na muda unakimbia. Nyinyi na TRA kwa sasa hivi vipi? Shwari? Kuna wakati akaunti zenu zilikuwa zinafungwa na nini?
nadhani tunaenda vizuri, bado kuna changamoto ndogo ndogo, lakini tutafikia mwisho. Nadhani hata haitafika mwezi wa pili tutakuwa tumekamilisha yale matatizo ya nyuma ambayo tumeyarisi.
Mmemalizana nao? Ndio.
Unajua hamna deni gumu sana kama la kurisi.
La kurithi.
Kwa hiyo la TRA tulimaliza, na kuna wadeni wengine bado tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawapunguza hivyo hivyo, lakini TRA tunaenda vizuri.
So far taasisi inadaiwa kiasi gani pamoja na TRA?
Sina data kamili, lakini sema kweli sasa hivi ile deni limekuwa dogo sana, haliwezi kufika hata milioni 500.
Sawa. Na fedha zenu zilizokuwa FIFA zile zilikwama?
Sasa hivi wanaleta kwa zile za operation za miradi mpaka atakapofikia kwenye hatua ya miradi hiyo, ndio sema tuko kwenye kudesign nini. Kwa hiyo watakapofika kwenye hatua hiyo watakuwa wanazileta kwa sababu tayari kutakuwa na wakandarasi wanafanya, watakuwa wanalipwa.
Hivi karibuni ilikuwa Falme za Kiarabu na ikaripotiwa mlisaini mkataba fulani hivi na wale mabwana. Unaweza kuuzungumzia kwa muktasari huo mkataba?
Hatujasaini mkataba bado.
Ilikuwa
Tulikuwa ni kwamba tunaendelea kusaini mkataba, lakini nadhani sasa hivi kuna MOU inatayarishwa kati ya sisi na wao, na nadhani kama sikosei kuna viongozi wao pia watakuwepo hapa kwenye mechi yetu ya tarehe 4, watakuwepo kuja kuangalia, nao wanakuja kwetu huku. Tumeamua waje kwa tarehe hiyo, tumeomba waje tarehe hiyo angalau waone ile passion ya mpira Tanzania iliyoko. Lakini soon tutakwenda tutasaini mikataba, kwa sababu tuna mazungumzo mengi tu, tuna mazungumzo na watu wa Morocco, tuna mazungumzo na watu wa Uturuki, lakini pia tuna makubaliano na Irish Federation, lakini pia UEFA wanatuasisi kama unavyojua wanakuja, lakini pia tuna La Liga. Kwa hiyo tuna watu wengi wanatusaidia kwa sehemu kubwa, lakini na msisitizo wetu kubwa ni kwenye technical issues, makocha, waamuzi na vitu vingine. Lakini hata sasa hivi ninavyotoka hapa naenda tena, kuna wadau nao tunakutana nao, angalau tunaangalia.
Sawa. Tunashuhudia TFF yenye viongozi wengi vijana kama Wilfred Kidao, Oscar Milambo, Aaron Nyanda, na kuna wanasheria pale vijana na hata watendaji wengine vijana. Unazungumziaje hawa vijana na utendaji wao?
Sawa, kwanza nawapongeza kwamba wanafanya kazi katika mazingira magumu wakiongozwa na katibu wao ambaye pia ni kijana, lakini ni vijana ambao wanaujua mpira. Wamecheza mpira wengi wao kuanzia chini mpaka timu za taifa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaujua mpira, lakini pia na wana elimu ambayo inastahili wao wawepo pale. Nadhani makosa yaliokuwa yanafanyika nyuma ilikuwa kuweka watendaji kwa kuangalia utendaji wao au kuangalia qualification zao bila kuangalia background ya mpira. Kwa hiyo kitu kikubwa background ya mpira ndio tunaiangalia zaidi, pamoja na elimu nyingine iwepo ili iweze kufanya. Nadhani ndio mafanikio pia, mafanikio ambayo tumeyafikia sasa hivi nadhani ni kwa choice ile ya wale watendaji ambao tunao.
Sawa, tunakwenda Chani mwezi Aprili mwakani, Mungu akijalia. Tunakwenda kushindana, tunakwenda kushiriki.
Tunakwenda kushindana, na ndio maana mwalimu Etienne alikuwepo kule Kampala, alikuwa anaangalia timu ya Zanzibar na anaangalia hii timu ya kwetu huku ili kuweza kupata wachezaji. Nadhani kishapata kikosi, lakini pia bado ataendelea kuangalia ligi hii, na tumemwambia bado aende kaangalia na ligi ya Zanzibar ili aweze kuhakikisha kwamba anapata wachezaji ambao wanastahili kuchezea mashindano haya. Tuna matarajio yetu ni kwamba tutafanya vizuri, tutakwenda kushindana.
Nyinyi na ZFF sasa hivi tofauti zenu?
Sisi hatuna tofauti, na ndio maana wala hamjanisikia, na hata juzi umewaona walikuwepo kwenye mkutano wetu.
Malumbano yaliokuwepo.
Kuna mambo mengine hata sisi unaweza kukuta kuna mtu kwa interest zake tu akaamua kulichukulia jambo akalitoa katika utaratibu ambao anauona yeye, lakini
Kwa sasa hivi mgao watakuwa wanapata.
mgao ule haugawiwi, sio hela za kugawiwa zile. Zile nazungumza kabisa wazi kwamba zile hela zinafanya activity. Zinafanya activity, na zile activity wao ni beneficiary indirect. Sisi hatuwezi kuzigawa zile hela. Tutakwenda kwenye makosa ambayo tutafanya ambayo yatatukosesha tusipate hela nyingine. Na tumewaelewesha hivyo, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari tunapowaambia ni vizuri muyaelewe na muelewe pia utaratibu wa hela, kwa sababu mambo mengine pia si ajabu mnakuza nyinyi.
Sawa, tuna dakika 3 hizi tunayakuza.
Unakuta kituo cha redio television ni wiki nzima kinachukua kinazungumzia suala la hela za ZFA na za FIFA sijui nini, ambavyo ni vitu ambavyo sio vizuri.
Sawa, Mheshimiwa Rais, bodi ya ligi kwa sasa hivi inaendeleaje?
Bodi ya ligi inaendelea vizuri, kuna changamoto zinakuwepo. Nadhani pia imeshapata CEO mwingine.
Kuna mtu katumbuliwa juzi. Juzi kati kuna mtu ametumbuliwa.
Sasa kwa mfano juzi, ndio maana sasa vyombo vya habari hamtutendei haki. Yule bwana kasimamishwa. Kasimamishwa kwa sababu amemislead mechi ikachezwa muda sio. Lakini watu wasema, oh, mechi imechezwa Mbona Mwanza zimechezwa mechi mbili wakati mmoja? Sawa. Kwa hiyo inazuia nini kucheza wakati mmoja mechi mbili? Kuna viwanja viwili pale. Hata Uingereza London kunachezwa mechi mbili wakati mmoja. Inategemea ratiba imetubana, na kuna timu ziko kule, kuna timu zilikuwa zinashiriki mashindano ya Afrika. Kwa hiyo inatakiwa zile timu zicheze pale, kuna mwingine anasafiri. Kwa hiyo Alliance kucheza Nyamagana na Mbao kucheza Kirumba sio jambo la ajabu, lakini sisi tunachukulia ajabu. Ndio maana tunasema tuchukue yale mambo yenye uzito. Kuna vitu vingine walikosea ile mechi, kusema kweli ilikuwa ichezwe saa 1. Yeye kaelekeza imechezwa saa 10. Sasa ni jambo ambalo limeleta mtafaruku. Wengine wametrain baada ya kwenda kwenye PM ndio wanaambiwa hivyo. Kwa hiyo ni kukosa umakini. Kwa hiyo lazima mtu anayekosa umakini lazima ashughulikiwe.
Wallace Karia, wito wako kwa Watanzania labda ni upi kabla hatujamaliza mahojiano yetu haya?
Wito wangu wa Tanzania waupende mpira, wasipende mtu. Halafu sisi, mimi na wenzangu, nisiseme sisi, mimi na wenzangu ndio tumekasimiwa kipindi hiki kuendesha mpira. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu sio lazima kila tufanye maamuzi ambayo yanamfurahisha kila mtu. Sisi waje watupime kwa mafanikio, lakini sio kwa maamuzi yetu. Kwa sababu katika changamoto ambayo naiona kubwa kwenye kuongoza mpira wa Tanzania, kila mmoja anajiona kwamba yeye ni kiongozi wa mpira na kila mmoja anajiona yeye anaujua mpira zaidi. Unakuta hilo ndio jambo ambalo naomba Watanzania, hebu watuachie tuwe pamoja. Tunaposhiriki timu zetu za taifa tuzipende, tunapofungwa tuwe pamoja, tunaposhinda tuwe pamoja, kwa sababu mpira huu una matokeo ya aina hiyo, na sio lazima tushinde tu kila mechi ambayo tunacheza, kwa sababu tunakwenda kushindana na wenzetu. Lakini ndio maana kumekuwa na kushinda na kushindwa. Isipokuwa waangalie kwa sehemu kubwa yapi ambayo tuna.
Nakushukuru sana Mheshimiwa President. Naam, nilikuwa na rais wa Baraza la Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Wallace Karia, ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF. Huyu ni mshabiki mkubwa wa timu ya Coastal Union ya Tanga. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, nilikuwa na we hapa kwa muda wa saa moja kwenye mahojiano haya maalum na rais wa TFF Wallace Karia.